Na Watanzania. Huwezi kusema sasa bana hawa Masai hao Ngorongoro kwa sababu wanatusumbua sumbua hao bana sio Watanzania. Hao wa Kenya waende Kenya. Unaona? Nizungumzie kwa haraka haraka makundi ya waasi wa nje. Na mimi lengo langu hapa ni kuchokoza mjadala ili tuwe na mjadala mpana kidogo. Sasa kuna hii Democratic Forces for the Liberation of Rwanda, FDLR, LR, FDLR. Kimsingi hao ni wale Wahutu ambao waliondolewa na majeshi ya Kagame 1994, na ndo wanatuhumiwa ambao walihusika na mauaji ya kimbari kule nchini Rwanda. Sawa eh? Sasa baada ya Kagame kukamata serikali na jeshi lake, hao wakaondoka, na inasadikiwa walikuwa kama 20,000 hivi, yani kuanzia viongozi, majeshi na nini, wakaenda kule Kongo. Sasa walivyoenda kule wakaanzisha hiki kikundi, na lengo lao kubwa ni kuishinikiza serikali ya Rwanda iwatambue na kuwarejesha wawe sehemu ya serikali, au kama itashindikana basi nao waje wakamata dola kama vile Kagame alivyokamata dola ya Rwanda. Sawa, yani kwa kupindua serikali. Na hao ndo kimsingi wamekuwa katika kitovu cha huu mzozo, kwa sababu ni kikundi ambacho kimejaribu kama nitakavyoonyesha baadaye, kimejaribu kupigwa mara kadhaa, yani wameungana wakipiga mara kadhaa, lakini hawajafanikiwa kukimaliza. Kina fifia kidogo, kinaibuka, na kinampa headache sana rais wa Rwanda, Mheshimiwa Kagame. Kuna kikundi kingine kinaitwa Allied Democratic Forces, yani ADF, yani kifupi chake ADF, na hii ni kundi la waasi wa Uganda ambao wapo Kongo Mashariki. Kimsingi hao kidogo wamepungua nguvu. Na sababu za kupungua nguvu zipo wazi kwamba kuanzia mwaka 2001 Kagame, Mheshimiwa Museveni, rais wa Uganda, aliamua kutoa msamaha kwa baadhi ya hivi vikundi. Akasema bwana, mtu ambaye anajisikia kwamba anataka kuwa sehemu ya utawala aje Uganda tujenge nchi pamoja. Sawa? Kwa hiyo asilimia kubwa alienda Uganda, lakini kuna baadhi ya waasi ambao wanakadiriwa kuwa kama 500 hivi bado ambao, kwa sababu wao wanataka kuanzisha Uganda. Wengine wanamuunga mkono Idi Amin actually. Wanataka kuanzisha Uganda kama nchi inayofuata misingi ya sharia, ile nani ya Kiislamu. Sawa? Ile sharia. Alafu na kuna of course kulikuwa na Lord's Resistance Army. Nakumbuka Joseph Kony alikuwa ndio kiongozi wa hiyo, au walikuwa kaskazini mwa Kongo, na wao walikuwa wanampa sana sana headache Uganda, I mean Museveni wa Uganda. Lakini hao walikuwa kati ya watu ambao 2001 Museveni alitangaza kwamba anataka kuwasamehe. Kwa hiyo na wenyewe nao wamepungua nguvu. Sasa sijui Joseph Kony yuko wapi. Na mwisho ni National Liberation Forces, FNL, au ni waasi wa Burundi ambao mwaka 2006 waliungana na wale kundi lile walikuwa wanalisikia kama inaitwa Palipehutu, Palipehutu. Lakini baadaye wakafahamika tu kama National Liberation Forces, na lengo lao kubwa ilikuwa ni kwenda kuikomboa Burundi. Sawa? Kwa hiyo wapo Kongo lakini wanajiorganize kuikomboa Burundi. Lakini kulikuwa na mchakato kama ule wa Uganda, Burundi 2010, ambao kwenye uchaguzi uliorudisha waasi wengi, wakawa sehemu, wakaunda vyama na kadhalika. Kwa hiyo ni kama vile hili kundi nao limepungua nguvu kidogo. Sawa? Yeah, sasa nitaka tu tuweke context yao nani. Sasa kwa haraka haraka wana maslahi gani? Sasa maslahi yanaangukia kwenye maeneo mawili kimsingi. Eneo la kwanza ni maslahi ya kimadaraka. Sawa? Kwa sababu ukimsikiliza kwa mfano mtu kama Corneille Nangaa, ambaye ndo saizi ni kiongozi wa hili kundi la AFC, Congo River Alliance, ambayo imeungana na M23 ambacho kama ndo kikundi chake cha vita, wanasema kwamba Rais Tshisekedi hakushinda uchaguzi. Na utakumbuka huyu Nangaa alikuwa ndo nani? Ndo alikuwa na yule mzee alikuwa jecha. Alikuwa jecha wao. 2018 huyu Nangaa ndo alikuwa jecha wao. Yaani alikuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi kule. Na anasema kwamba yeye ndo ambaye walisaini makubaliano pale, hakushinda Tshisekedi.
Wakafanya tu mambo anani, na anasema kwa sababu yeye ndo aliyefanya huo unani hiyo dhambi ya kumweka Tshisekedi madarakani, ndo ameamua sasa aanzishe vuguvugu la kufanyeje? La kumtoa ili aondoe yeye mwenyewe, aondoe aondokane na ile guilt consciousness, eh? Sasa unaona, kwa hiyo madaraka hapo wanataka wamchomoe huyu jamaa. Kwa hiyo anasema of course 2023 mwaka juzi mwenyekiti alikuwa mtu mwingine lakini yeye anaamini kama bado tena ya kushinda. Unaona? Kwa hiyo sio rais halali kule. Lakini vile vile utagundua hao M23 katika ule makubaliano ya 2009 walikuwa sehemu ya serikali, eh? Yule kama Bosco Ntaganda alikuwa general wa nani wa jeshi la serikali na kadhalika. Yaani utagundua kwamba walikuwepo serikalini, sawa, ingawaje wanatumiwa kutokana labda pengine na uzoefu wao wa kivita vita na nini, wanasema sio viongozi wazuri, yani wanaongoza kiimla zaidi kuliko kidemokrasia, sawa, eh? Lakini bado hawajapenda kufanyeje, kuendelea kubaki serikalini, wakaasi. Kwa hiyo inawezekana kuna kitu kingine ambacho kina nani kipo hapa katikati, na labda hasa hao FDLR ambao wanataka kwanza kutambuliwa na serikali ya Rwanda, na vile vile kama hawatatambuliwa basi waende waipindue serikali ya Rwanda, sawa eh? Sasa hao ndo nadhani ndo wamekuwa chanzo kikubwa, kwa sababu kwanza wanampa pressure sana Mzee Kagame. Mzee Kagame halali kwa sababu ya hao watu, na kama nilivyosema tangu mwaka 1997 ile vita ambavyo Uganda, Rwanda na Angola waliingia kumsaidia Kabila Senior kumuondoa Mobutu, lengo lilikuwa ni kuhakikisha wana neutralize hao. 97 leo 2005, sawa, 2025, miaka mingi sana. Miaka mingapi sijui, lakini bado hiki kikundi bado kipo solid, sawa. Kinaweza kikapotea kidogo, lakini kikirudi kinapiga na kinaipiga Rwanda, kinarudi tena kubaki kule. Kwa hiyo ni headache kubwa sana. Na makubaliano mengi yaliyofanyika, hata kuna makubaliano ambayo yaliingiwa kati ya, nadhani yaliingia Pretoria kati ya DRC na Rwanda. Ilikuwa ni kwamba waungane waende wawapige au waasi Wahutu au na Interahamwe hao basically, wawapige wawamalize, lakini imeshindikana. Imeshindikana. Labda itatusaidia kuangalia huko mbele sasa suluhisho tunalipataje. Lakini maslahi mengine muhimu kwa haraka haraka, ndugu Charles, kabla hujaninyang'anya microphone, ni maslahi ya rasilimali. Mheshimiwa Balozi hapa amesema Kongo ni tajiri sana. Na mimi nitaka niweke tu katika muktadha wa utajiri wa namba. Nchi tajiri hapa duniani ni Marekani, ambayo utajiri wake ni dola za Kimarekani trilioni 25. Ndio utajiri wake. GDP, sawa eh? Yaani ukichukua pato ghafi la nchi ukalikusanya unapata trilioni dola za Kimarekani trilioni 25. Anayefuatia ni China, ana trilioni 17.9 dola za Kimarekani, sawa eh? Alafu kuanzia pale kwa mbali anafanya Japan trilioni 4 na ushee kidogo. Trilioni 4 na ushee kidogo. Lakini utajiri ghafi wa DRC, utajiri ghafi ambao upo chini, yani madini na nini, unakadiriwa kuwa dola za Kimarekani trilioni 24. Trilioni ngapi? 24. Yaani na maana kama ule utajiri ungetumika vizuri, yani wangeweza kuextract au kuexploit na wakautumia vizuri, Kongo isingekuwa maskini kama ilivyo sasa. Kwa sababu ni nchi ambayo ni umaskini, ule wanaita umaskini uliokithiri. Sawa? Ni kwa sababu tu imegandamizwa sana na imeshindwa kutumia rasilimali zake vizuri. Sawa? Sasa hizo rasilimali ndo ambazo zimesababisha vile vile mgogoro hapa. Sasa kwanza hivyo vikundi vya waasi hivyo, pamoja na mambo mengine yote, sijui kutaka madaraka na nini, lakini kikubwa anachopigania ni immediate control ya hizo resources. Sawa eh? Tusikie kwa mfano huyu Nangaa huyu katika moja ya hotuba yake alisema kwamba yani tangu uhuru Kongo haijawahi kuwa na serikali ambayo imeweza kucontrol rasilimali za Kongo.
Kwa hiyo naye saa hizi ana moja ya malengo yake ni kuhakikisha wana control zile rasilimali zilizopo Kivu, Kivu Kusini na Kivu Kaskazini, lakini ikiwezekana waende mpaka Katanga kule, sawa, wa control. Na kwa sababu ana ushawishi wa kisiasa, wanadhani anaweza kufanikiwa katika hilo. Mbali na kutumia jeshi M23, wanadhani anaweza kufanikiwa kwenye hilo vile vile. Na actually ripoti zinaonyesha kwamba M23 wana control rasilimali yale madini muhimu yale. Kama coltan sijui na nini. Kuna aina tatu ya madini ambayo ni muhimu sana katika dunia sasa, sawa? Na wana control na wanauza basically kupitia Rwanda, sawa? Na ripoti kuanzia za UN mwaka 2001 na nadhani tena ripoti nyingine toka 2003, kitu kama hicho, zilionyesha wazi kwamba Rwanda na Uganda walikuwa wananufaika kwa kupora madini kule Kongo vile vile. Kwa hiyo hiyo kimsingi yamefanya kwamba hii vita, yani kuna watu wengine waone, yani waone tu hii vita iendelee ili waendelee kunufaika katika rasilimali. Sasa sijui nataka kulinyama, maana nataka nimalizie kwenye hizi mbinu za utatuzi, basi dakika mbili tu. Sasa katika mbinu za utatuzi, na mimi kama nilivyosema nachokoza tu, mara nyingi zipo za aina mbili. Kuna matumizi, kuna mbinu za amani za utatuzi wa migogoro. Na actually balozi hapa alizungumzia charter, UN Charter inahimiza sana matumizi ya amani, kutatua migogoro kwa njia ya amani, sawa eh? Na jitihada nyingi zinazofanyika saa hizi Kongo, kuanzia hayo makubaliano hayo, makubaliano kuanzia 2000 na tumesema ile 2001, 2000 ile ya Pretoria, kuna Lusaka 99 ilikuwa, alafu 2009 hiyo ya kati ya serikali ya DRC na M23, na zingine zimefanyika hapo katikati nyingi tu. Lakini labda ni wakumbushe tu vile vile tena kuna michakato miwili ambayo inaendelea. Kuna Luanda Roadmap au Luanda Process ambayo inasimamiwa na Rais João Lourenço wa Angola kujaribu kuleta amani Kongo. Lakini vile vile kuna mchakato wa Nairobi ambao unasimamiwa na rais wa zamani Uhuru Kenyatta, sawa eh? Lakini hiyo yote imekuwa na changamoto zake. Na moja ya changamoto inayojitokeza ni kwamba je, kwa kuzingatia maslahi yao wadau na mbinu mbalimbali ambazo wanazitumia katika mgogoro, je, tumefikia ile Zatman alikuwa anaita the hurting stalemate, eh? The hurting, yani kile tuseme, yani kile kitovu cha uchovu kwamba wale wahusika wanahisi kwamba sasa hapa tumechoka, mimi nimechoka kuendelea na huu mgogoro. Ngoja. Unajua mwahi kukuta watu wawili wanapigana ambao labda nguvu zinalingana kidogo. Wanapigana alafu mpaka wakawa wamechoka kweli kweli. Mtu mwingine unakuta umemshika tu hivi kiasi kwamba ukija pale kuwaachanisha, yani unakuta, yani ukimshika mkono anakusaidia kabisa, yani umtoe kwa sababu amechoka kuendelea, sawa? Sasa je, kwenye huu mgogoro watu wamefika kwenye hiyo hatua? Na hasa kwa sababu wananufaika na hizo rasilimali, sawa? Kwa hiyo unaweza kugundua kwamba hii ni moja ya changamoto kubwa. Na labda tutaijadili hapa kwamba je, tumefikia level ambalo labda pengine nao waasi hao, makundi ya waasi wamechoka, anasema haya maisha bana, mimi siwezi kuendelea, bora tu tutafute amani. Hizi nchi hizi zinazonufaika na rasilimali kule kwa mfano, je, zimechoka? Sema bwana, nadhani tumesha utajiri wetu umetosheleza, sasa tuache tu Kongo wasimamie rasilimali zenyewe. Wamefika hapo? Sasa hiyo ni mbinu ya kwanza. Ya pili ni mbinu ya kutumia nguvu, kutatua migogoro kwa kutumia nguvu. Kwa sababu hata hiyo UN Charter inaelekeza chapter 7 kwamba ikionekana kwamba matumizi ya nani yameshindikana, ya amani ya utatua migogoro yameshindikana, tutumie nguvu. Sasa kutumia nguvu labda katika context ya Kongo inaweza kuwa tofauti kidogo. Kwanza tu niseme Kabila Senior alifanikiwa kuitoa Kongo kwa sababu alitumia nguvu. Sawa? Kwa hiyo hii ni precedence. Lakini tuache Kongo, tuanze hivi. Museveni alifanikiwa kuitoa Uganda kwa sababu alitumia nguvu. Sawa? Alitumia nguvu akaitoa Uganda. Tayari ameacha precedence.
Kagame alifanikiwa kuitoa Rwanda kwa sababu alitumia nguvu. Sawa, eh? Precedence ya pili. Hao wakaungana hao wote hao wakamsaidia Kabila akaitoa Kongo kwa matumizi ya nguvu. Sawa, eh? Sasa wewe unadhani ni kitu gani ambacho kinaweza kuwazuia watu kufikiria kwamba diplomasia itafanya kazi? Tutumie nguvu. Ni nini kitawazuia? Na hata hisia, mimi soma sababu nafanya analysis. Kuna kozi moja ya graduate nafundisha security, conflict and war. Kwa hiyo na nimefundisha kwa zaidi ya miaka 4 sasa. Kwa hiyo nilikuwa inanifanya nisome sana, especially migogoro kama hiyo kadhalika. Sawa, eh? Hisia zipo wazi hata kwa baadhi ya wadau muhimu kabisa kwamba namna pekee ya labda kupata amani na kupata unachokitaka Kongo, tumia nguvu. Sawa, eh? Na ndio maana unagundua kwa mfano Tshisekedi alikuwa anasema hii bwana, hii kikosi cha Afrika Mashariki hiki, ukiangalia mandate yake na nini, kimemaliza, kiondoke tu, kwa sababu kilikuwa hakimsaidii kwenye malengo. Sawa, eh? Kwa sababu kuna baadhi ya wachambuzi wanaoamini kwamba hasa hivi vikosi vya kulinda amani hivi wanadhani kwamba vinapoteza muda tu na kuendelea kuwaumiza watu wakiwemo wanawake na watoto. Sawa, eh? Na wanadhani kwamba njia pekee muhimu inatakiwa kikosi kiwe na mandate ya enforcement, ya peace enforcement. Kuna tofauti kati ya peacekeeping na peace enforcement. Sawa, eh? Mandate iwe ni peace enforcement, nenda isaidie usaidie upande ambao una uhalali, alafu upige vile vikundi ambavyo havina uhalali, ili baadaye ustabilize peace. Na watu wanadhani kwamba hii dunia imekuwa na amani kwa kutumia mtutu wa bunduki tu. Na mimi labda niishie hapa kwa sababu nimewachokoza tu ili tutathmini kwa pamoja, tuone kwa Kongo tunaisaidieje hizi mbinu za kidiplomasia au hizi mbinu za peace enforcement kama baadhi ya wadau wanavyosema. Asante Charles.
Asante, nafikiri kwa dakika chache hapa, dakika 10, nimkaribishe Malia Mungu. Fikiri amekuwa akichukua notes zake hapa kutoka kwa balozi na dokta. Ukiwa mzungumzaji wa mwisho unapata nafasi ya kuiba nondo, lakini unaweza ukafilisiwa nondo zako zote. Sasa yeye amepata nafasi ya kuwa mtu wa mwisho hapa kwa dakika 10 karibu, tuambie kwa jinsi ambavyo umestudy mgogoro huu ama mzozo huu wa mashariki mwa Kongo, unaonaje na unafikiri ni mbinu gani zinaweza zikatumika kutoka kwenye mzozo huu? Karibu.
Asante sana. Habari za jioni. Ni tofauti kidogo na kwenye matamasha ya muziki, msanii chipukizi anakuwa wa kwanza kupanda jukwani. Kwanza kwa niaba ya DUPSA niombe radhi kwa mwitikio mdogo uliojitokeza, ni nje kabisa ya mategemeo yetu. Lakini pili, hichi kinachofanyika ni haki yetu kikatiba. Ukichukua katiba ya DUPSA, sehemu ya kwanza kwenye kifungu cha 3 kinaeleza miongoni mwa majukumu ya DUPSA au malengo ni kujenga na kuendeleza mshikamano na watu wanaotetea haki zao duniani. Kongo ni miongoni mwa watu wa namna hiyo kwa sababu hawana amani. Kwa hiyo lazima tuwaunge mkono, tuweze kudemonstrate symbolic solidarity, lakini material solidarity kama tukiweza. Na tunaweza kufanya hivi kwa kuweza kuconvene makongamano kama haya, kuweza kujadili ili tuwe na uelewa wa pamoja jinsi gani tunaweza kutoa mchango wetu kitaaluma, lakini ikiwezekana kufanya rallies mbalimbali za kutuma ujumbe duniani wa jinsi gani tunaguswa na hili jambo. Lakini pili, tunao wajibu wa kihistoria kama tulivyoachiwa na wapambania uhuru akiwemo Mwalimu Nyerere na wengine. Kwa hiyo kimsingi tulipaswa tuoneshe mwitikio mkubwa. Sasa kwa muktadha huu mgogoro wa Kongo, DUPSA ni forum for political analysis, kwa hiyo nitakuwa more analytical kuweza kuona perspective zaidi ya moja ambazo zinaweza zikatumika kutafuta suluhu ya kudumu. Na njia ya kwanza, kama tulivyoona kwenye historia, tukija tukifanya sum up tunagundua chanzo cha migogoro. Tunavyo vyanzo vitatu. Cha kwanza, rasilimali zilizokithiri.
Cha pili, mgawanyiko wa kikabila, lakini cha tatu, mipaka ya bandia iliyochorwa na wakoloni kwenye mkutano wa Berlin. Sasa hata hivyo, kwenye kusolve mgogoro wa namna hii lazima tutumie njia zaidi ya moja ili tuwe na suluhu ya kudumu. Hatuwezi tukatumia perspective moja au kuelemea upande mmoja, tutakuwa hatujafikia malengo. Kwa hiyo njia ya kwanza kama ilivyosemwa ni ya mazungumzo. Kwenye mazungumzo hapa kutakuwa na mapendekezo mawili. Pendekezo la kwanza ni reconciliation, yani kati ya serikali ya Kongo na vikundi vya waasi wakae chini waone namna gani wanaweza kwa co-opt kwenye serikali, kitu ambacho kimekuwa kikifanyika lakini hakijaleta matokeo chanya. Kwa hiyo tuna discourage hiyo njia. Cha pili, baadhi ya wachambuzi na wadau wamekuwa wakipendekeza kuundwe federation state, yani serikali ya shirikisho nchini Kongo, ambapo kutakuwa na serikali kuu ambayo itakuwa inadili na masuala ya high politics wanasema kwenye international relation, masuala ya usalama, lakini pia sera za mambo ya nje. Lakini tutakuwa na serikali za majimbo, federal governments, ambazo zitakuwa zinadili na masuala ya sheria ndogo ndogo katika majimbo husika, lakini pia masuala ya elimu na kanuni zingine ndogo ndogo za how to govern these states. Mfumo ambao nchi za Marekani unatumia, Nigeria na nchi kama hizo. Baadhi wanapendekeza iwe hivyo. Lakini hata hivyo hii njia nayo yenyewe pia inaweza isiwe solution, kwa sababu tukiweka federation manake Kivu Kaskazini wanaweza kuwa na serikali yao na Kivu Kusini kukawa na serikali hizi. Lakini je, tunao uhakika kwamba zitakuwa loyal kwenye serikali kuu ama zitaonesha uaminifu wa kutumia rasilimali hizi ambazo ni chanzo cha migogoro kuchangia kwenye serikali kuu, na wasiwe maajenti wa actors wa nje ambao wana maslahi nchini Kongo, na bado migogoro itakuwa haijamalizika. Sasa njia ya pili ambayo inaweza ikatumika kumaliza huu mgogoro tunasema ni njia ya kujitenga, secession kwenye international law. Secession maana yake sehemu ya nchi inajiondoa kwenye nchi mama na inatangaza uhuru na mamlaka yake katika eneo ambalo limejiondoa kwenye serikali ile kubwa. Sasa hapa tutakuwa na aina mbili. Kutakuwa na hiki kinchi ambacho kimetangaza uhuru ambacho kimesecede, lakini tuna wale serikali kuu ya Kongo ambao wanapinga hii, wao sasa wanasimamia na msimamo wa tunasema uti possidetis juris kwenye international law, wanasimamia misimamo ya mipaka ya wakoloni ambayo imechorwa kwenye mkutano wa Berlin, ambayo pengine ndio chanzo cha migogoro inayoendelea. Sasa kwenye kusecede hapa wanaweza wakafanikiwa M23 na wengine wakatangaza nchi yao labda ya Kongo Mashariki ama vinginevyo watakavyoipa jina. Na njia hii kwa nini inapendekezwa ama kwa nini baadhi ya wachambuzi wanaiona kama inaweza kutumika? Kwa sababu ilitumika na mataifa mengine wakafanikiwa. Bangladesh ilitumia secession, Sudani Kusini imetumia secession, Timor Mashariki imetumia secession, na hayo yote niliyoyataja ni mataifa huru na yenyewe yalikuwa kwenye migogoro ya namna hii. Secession inaweza ikawa kwa mikataba, lakini inaweza ikawa kwa mapigano. Lakini pia bado hii nayo sio njia sahihi, kwa sababu wakisecede power wakatangaza Jamhuri ya Mashariki ya Kongo, bado ambao pia wanashutumiwa kuwa wana asili ya Kinyarwanda ama wana uhusiano wa karibu na Warwanda, bado kutakuwa na hisia mseto na watu wa magharibi ya Kongo watadhani sehemu ya nchi yao imechukuliwa na Wanyarwanda. Kwa hiyo kuna uwezekano pia wakawa wanaendeleza mapigano kutaka kuikomboa nchi yao iliyotwaliwa na wageni. Manake bado tunaona hii njia nayo inaweza isiwe fanikivu sana. Wakifanikiwa kufanya hivyo, na yenyewe inaweza ikawa nchi, kwa sababu kwa mujibu wa mkataba wa Montevideo Convention uliosainiwa mwaka 1933 unataja sifa nne za dola ama za taifa, ikiwa na idadi ya watu wanaoishi pale kwa kudumu, yani permanent population, ikiwa na effective government, serikali imara inayoweza kuhudumia watu wake, lakini pia ikiwa na uwezo wa kuingia kwenye mahusiano ya nje, yani to enter into relation with other state. Na sifa ya nne inayotajwa, naona inataka kunitoka, jambo ambalo silishabikii sana, lakini Mkataba huo Montevideo Convention umeeleza sifa nne za state. Lakini sifa ya nne, ama njia ya nne ambayo mimi binafsi naisadiki inaweza ikawa sahihi kwenye kutatua mgogoro wa Kongo ni Azimio la Afrika. Azimio la Afrika kwa maana ya unification, kwa sababu chanzo kama nilivyosema, na sijajua kama mtakubaliana na mimi kwamba vyanzo vya mgogoro ni mipaka bandia, rasilimali zilizokithiri na utengano wa kikabila ama diverse ethnic backgrounds ndizo zinazochochea hisia tofauti na kuendeleza kwa mapigano yanayoendelea. Sasa tukitumia hii njia ya Azimio ya Afrika kuunganisha, tafsiri yake ni nini? Ukisoma kitabu cha Kwame Nkrumah, Africa Must Unite, ameeleza malengo ama vitu ambavyo tutavifanya ili tukawe na United Africa. Cha kwanza alichokisema Bwana Nkrumah ni kwamba anasema tutakuwa na njia za pamoja za kudhibiti na kupanga malengo ya kiuchumi kama bara. Kwa lugha ya Kiingereza anasema we should have an overall economic planning on a continental basis. Maana yake sasa serikali itakayoundwa ya Afrika ambayo itakuwa effective na itakuwa na representation kutoka pande zote za Afrika, tafsiri yake watakuwa na uwezo wa kutunga sera imara. Moja, kudhibiti; pili, matumizi sahihi ya rasilimali zilizopo kwa maslahi ya Wakongo, ambapo itakuwa ni sehemu ya nchi ya Afrika, lakini Waafrika wengine, kwa sababu nasi ni sehemu ya taifa kubwa duniani, tutakuwa na sauti. Lakini cha pili anachokipendekeza Nkrumah ni kwamba we should aim to unify military and defense strategy. Tutakuwa na mikakati ya pamoja ya jeshi, lakini pia ulinzi. Sasa tukishakuwa na mikakati imara na thabiti ya ulinzi na kuhakikisha usalama wa bara la Afrika, tafsiri yake hata vikosi vya waasi vitakavyoibuka itakuwa rahisi kuvimitigate, kuweza kukabiliana navyo, kwa sababu tutakuwa na jeshi imara la pamoja. Cha tatu anasema adopt unified foreign policy and diplomacy to give political direction of our continent. Tutakuwa na sera za mambo ya nje za pamoja ambazo zitakuwa na nguvu, lakini zitaipa Afrika nafasi kwenye Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, tutakuwa tunashirikiana kukabiliana na changamoto ndogo ndogo za kiusalama, kwa sababu itakuwa ni kama tone tu la maji kwenye bahari ya Hindi. Maana yake itakuwa rahisi kwetu kwa umoja wetu kuweza kusuluhisha. Kwa hiyo ukiendelea kusoma kitabu kingine cha Kwame Nkrumah, Neocolonialism, The Last Stage of Imperialism cha mwaka 1965. Ukikisoma vizuri utagundua kuna baadhi ya mambo yanatutafuna ikiwemo ukoloni mambo leo, na ndio maana actors waliotajwa na Dr. Mbunda, tumeona mashirika ya nje, vikosi vya waasi vya nje vinapataje nafasi kuact kwa kuhatarisha usalama wa Afrika namna hiyo. Tafsiri yake wana mawakala wao Afrika. Huo ndio ukoloni mambo leo. Sasa ukoloni mambo leo sasa kwenye sura hii, sasa kwenye muktadha wa Kongo, anasema an essence of neocolonialism is that the state which is subjected to it is in theory independent and has all the outward trains of international sovereignty, but in reality, kwenye uhalisia wake sasa, its economic system and thus its political policy is directed from outside. Kwa hiyo bado tunaona kuna hizo dalili za ukoloni mamboleo ambazo sasa dawa yake ni kuunganisha bara la Afrika. Naomba nimalize sasa kwa kusema maneno yafuatayo kama vijana ambao baadaye yumkini unaweza tukawa wafanya maamuzi kwenye serikali na tunaona namna ya kushirikiana na Kongo na mataifa mengine. Neocolonialism is also the worst form of imperialism. For those who practice it, it means power without responsibility, and for those who suffer from it, it means exploitation without redress. Sio maneno yangu, ni maneno ya Kwame Nkrumah, na nawashukuru kwa kunisikiliza.
Nashukuru sana, na nilikuwa naomba baadhi ya wanafunzi hususan ambao wapo huku waje mstari huu hapa, watatusaidia sana kwa sababu tunataka tukaribishe sasa wanafunzi mwanze kuchangia mjadala wetu, kuuliza maswali au kutoa hoja zenu. Sasa watu wa kamera itabidi wageukie hivi ili kuwapata.
Kosa hii line 1 hii, wale wachangiaji especially wale wanaotaka kuchangia wakija kwenye hizi line mbili za mwanzo hizi watawasaidia watu wa kamera kuweza kuwapata kiurahisi kuliko ukiwa kule alafu tukuletee mic. Wale wanaotaka kuchangia wakikaa kwenye line hii na line hiyo hapo itasaidia sana. Sababu tunataka mwanze kuchangia. Tutachangia kwa muda wa dakika mbili mbili, na tuna kwa muda ulivyo, muda wetu umekimbia sana, tutapata watu 10 wa kuchangia kwa dakika mbili mbili. Kwa hiyo tunatarajia tumie dakika 20, lakini wakati wanafunzi wanajiandaa sasa na wanasogea sogea hapo wanataka kuchangia, tuna ndugu yetu Majid Mjengwa, ni mchambuzi wa masuala ya siasa za kimataifa, naye alikuwa amefika ili kufuatilia mjadala huu. Atapata dakika 5 za kutoa hoja zake naye kwa yale ambayo ameyasikia, mzozo unaoendelea pale, na wengine wakiwa wanasema solution kama hiyo ambayo amesema Mali ya Mungu ya kuigawa nchi, lakini Kongo anasema unataka kumega nchi yetu kwa ajili ya wageni. Na nilikuwa naangalia ukitoka Goma pale mpaka Kigali ni kama kilomita 150, lakini kutoka Goma mpaka kufika Kinshasa ambako ndo makao makuu ya nchi ni kilomita 2000. Sasa unaweza ukapata picha ukitoka hapa mpaka Kigoma au Kagera ambako ndo mwisho wa Tanzania ni kilomita kama 1100, 1300. Lakini kutoka Kinshasa mpaka kufika Goma mzozo uliko ni kilomita 2000. Kwa hiyo hiki kipande ambacho M23 wanacho, ndo maana wengine sana wanasema wakatieni tuambieni chukueni. Asa Majid Mjengwa, karibu kwa dakika 5, alafu baada ya hapo wanafunzi watapata nafasi ya kuchangia, na mimi nitarejea hapa baadaye kidogo baada ya wanafunzi kumaliza kuchangia. Inasikika vizuri hiyo?
Asante sana.
Asante. Haya. Haya.
Nikae hapa. Simame hapa. Asante sana. Kwanza nianze kwa, naitwa Majid Mjengwa. Nianze kwa kuwashukuru DUPSA kwa mwaliko. Nimekuja kama msikilizaji, nimekuja kujifunza. Nimewasikia Mheshimiwa Balozi, nimemsikia Dr. Mbunda ndugu yangu, nimemsikia Mali ya Mungu. Tafakuri yangu ya kwanza kama mchambuzi, nimekuja kama mchambuzi pia. Mheshimiwa Balozi alivyoongea, Dr. Mbunda alivyoongea na Mali ya Mungu alivyoongea, kuna ya kujifunza. Mheshimiwa Balozi ameongea kama mwanadiplomasia, kuna mengi ya kujifunza ukimsikiliza kwa makini. Dr. Mbunda kama mwanataaluma ameongea kitaaluma, kuna mengi ya kujifunza, amechokoza. Lakini Mali ya Mungu naye kijana yuko chuoni, ameeleza mawazo yake, na ndivyo mnavyotakiwa mfanye vijana. Tafakari, mchambue, mje na mitazamo, muwe tayari kubali kukosea, maana ndio wakati wenu wa kukosea pia. Dr. Mbunda katika kuongea kwake alituachia swali la wale watu wawili walikuwa wakigombana, sio? Alafu wamechoka. Mimi nitafakarisha juu ya mfano mzuri, kwa sababu tafakari watu wawili wanagombania kivuli. Mfano mwingine, wawili mnagombania kivuli, mti wa kivuli, sasa wana Kongo. Anaweza akatokea mwenda wazimu akaukata ule mti. Mwenda wazimu, nyinyi wote mna akili, mnagombania kivuli, mnashindwa kujipanga kuna namna gani mtatumia mti ule wa kivuli. Nafanana kidogo na Kongo. Kongo ni kubwa, alafu ni tajiri wa vitu vingi. Inaongoza kwa ya pili kwa ukubwa baada ya Algeria, ina mipaka minane, mashariki tu kule inakutana na nchi tano, alafu ni nchi ambayo inaongoza kwa rasilimali ghafi. Kuna wakati huwa anasema kama Kongo ingelikuwa inaongoza duniani kwa uzalishaji wa matikiti, tusingekaa hapa kujadili tatizo la Kongo. Na kama ni vita vingeisha tu. Kongo ina utajiri mkubwa na ndio tatizo lao, laana yao ya rasilimali inayokumba. Mmezungumzia wadau, lakini Kongo inasumbuliwa pia na madalali. Madalali wa rasilimali za Kongo wanaihangaisha sana Kongo. Historia tumeipitia hapa, wataalamu, balozi ameongea, tumejifunza mengi, sina haja ya kurudia baadhi ya mambo, lakini Kongo inaongoza pia kwa kuwa mwanachama wa jumuiya tatu za kikanda tofauti na wengine. Iko SADC, iko East African Community, lakini iko kwenye COMESA na Central African Community. Yes. Kwa hiyo wanaongoza pia huko. Kongo Ndio nchi katika ukanda wetu imemtoa mshindi wa Nobeli ya amani, ukiacha Afrika Kusini Mandela, lakini Kongo anaitwa nani? Mkwenda, dokta yule Mkwenda.
Yes.
Anatokea Bukavu. Nao pia it's a paradox kwamba Bukavu inafikiriwa kwenda kutwaiwa hivi karibuni na vikosi, wakati ndio imemtoa mshindi wa tuzo ya amani duniani. Kwa hiyo Kongo inaongoza kwa vitu vingi. Mwaka 1963 mwandishi Martin Meredith, The State of Africa, mkimsoma, anazungumzia jenerali mkuu wa majeshi Joseph Mobutu anakwenda Marekani, anapokewa na Kennedy, anaambiwa wewe unajitahidi sana kule, umewazuia wa komunisti. Inahusu itikadi na vita baridi wakati huo, umewazuia wa komunisti usisambae. Na Mobutu anajibu, I did what was needed, the needful, kwa sababu nimefanya kile ambacho nimeweza. Kwa hiyo yule alikuwa mtu wao CIA na Marekani. Tayari Mobutu mwaka 65 baada ya kumuondoa Patrice Lumumba kwenye yale mapinduzi, alikuwa ni mtu wa Marekani. Na kuna wakati alisema kwamba you are the great leader of Africa. Sasa 97 tumesoma historia, ameondoka, lakini Kongo ina makabila takriban 400. Sisi tuna 120. Kwa hiyo ina lugha zaidi ya 400 za wenyeji. Wakati mwingine unatafakari wanaposema kuna kabila minority wa Banyamulenge, who are the minorities? Hayo makabila 400 kuna kuwa yote takuwa ni madogo madogo. Kuna mpaka makabila watu hawayajui yako Kongo. Kwa hiyo Kongo ina makabila mengi, ina vyama vya siasa karibu 400. Sisi tuna vingapi? Havizidi 70. Lakini kule kuna 400. Kuna vikundi vya kigaidi hao waasi na nini huku na huku 20. Sasa juzi juzi kimeongezeka cha wazalendo cha 21.
Ukiweka maimai wako 100, vikundi 100.
Kwa hiyo Kongo ni kama bara. Congo is more than a country. It's like a continent kubwa. Kwa hiyo unaiona Kongo tukitafakari inasumbuliwa pia na nchi jirani, kwa maana ya kwamba zinakuwa na proxy war. Proxy war mnajua, upigani vita na adui yako, ila unatuma watu wanakwenda kupambana na mwingine, mnapigana katika ardhi ya Kongo kumalizana nyinyi kwenye migogoro yenu. Kwa hiyo tuna nchi ambazo Kongo inaathiriwa kwamba ina vita vyao huko nje, matatizo yao wanayamalizia katika Kongo. Tunajua hilo. Lakini Kongo inasumbuliwa pia na jumuiya ya kimataifa. Mpaka leo kuna nchi za nje, mataifa makubwa ina interest katika Kongo. Kwa hiyo Kongo tunapozungumzia rasilimali, kuna China amezungumzia, kuna Marekani na wengineo, hawajawahi kuiacha salama Kongo tangu ilipopata uhuru wake. Kongo ndio nchi pekee ina rais mstaafu mmoja tu kwa miaka yote tangu ipate uhuru, anaitwa Joseph Kabila. Ni yeye peke yake aliyeondoka madarakani bila kupinduliwa. Kwa hiyo historia ya Kongo itupe nafasi ya kutafakari ni namna gani hata sisi kwetu kwamba ni rahisi sana. Kongo kwangu mimi kiuchambuzi, it's like the Balkan of Africa. Yaani Ulaya, tatizo kubwa la Ulaya, vita vyao vinatokea kwenye eneo la Balkan. Vita vya kwanza vya dunia, vya pili vimetokea maeneo hayo. Na Kosovo ndiko ambapo vita vilianzia. Na sisi Kosovo yetu ni Goma. Mara zote Goma ndio moto unawaka. Kwa hiyo mashariki ya Kongo ndio mahala ambapo moto unawaka, ndio Balkan yetu. Tuna wajibu wa kutafakari. Tanzania, mkutano wa leo ni heshima kubwa kwa Tanzania kuona kwamba inakuwa mwenyeji wa jambo kubwa. Sijasikia ile communique ya mwisho, lakini imani yetu wale kukutana tu pale na mmoja akiwa Kinshasa ni mafanikio, ni ushindi wa kidiplomasia, ni moja ya mchakato wa muhimu sana ambao sisi tumekuwa sehemu, kwa sababu ni jirani yetu muhimu, na pia inapokuwa moto wa jirani Afrika ni wa kwako. Leo tunaposema Bukavu, watu wa Kongo wanaposema vita, ina maana wanaiangalia Tanzania. Watakwenda Uvira kule Burundi, lakini wanaitafuta Kigoma ili waje kuwa wakimbizi. Kwa hiyo wimbi la wakimbizi, changamoto ya uhalifu kutokana na silaha inaweza kuwa ni changamoto kwa nchi yetu pale ambapo Kongo isipokuwa imetulia. Kwa hiyo yangu alikuwa hayo tu machache kuchangia kile ambacho mmekiongea hapa mbele. Shukrani sana. Mwisho kabisa, Mali ya Mungu, wazo lako la kuiunganisha Afrika, kulikuwa na two school of thoughts miaka hiyo ya kupata AU.
Kwa hiyo Mwalimu na Nkrumah, kwa hiyo kulikuwa na gradualists wale walio graduate mwanzoni wakasema tusubiri kidogo, ndio unaona hizi regional blocks, lakini Kongo peke yake tu kuipata kuwa moja tuna shida kweli kubwa mbele yetu. Asante sana.
Asante sana. Naomba kiongozi atakayepeleka maiki, lakini pia kuna watu wa mitandaoni hapa kabla hatujapeleka. Kuna mmoja anaitwa Tony Magulu anauliza, anasema naomba kuuliza swali kwa Dr. Mbundo. Kwa upande wenye uhalali ni upi? Alafu pia anaendelea anasema na usaliti who organized to organize the killing of Patrice Emile Lumumba. Alafu mwingine anauliza, anasema, anamuuliza swali sasa Balozi Beratali Mulamula, anasema what's the plan of ceasing fire in Africa? The planning of ceasing fire in Africa. So stop gunning anamaanisha. Naona anauliza kustopisha yale mapigano Afrika. Tukiangalia kuna mpango wa kustopisha mapigano. Dakika mbili mbili contributor, asante.
Asante. Naam, asante sana. Naitwa Said Ramadhani, mhitimu wa Political Science and Public Administration. So I'm home today. Nilivyotazama mimi kwa upande wangu naona kwamba hata juhudi hizi ambazo zinafanyika hivi sasa zinaweza zisizae matunda. Waswahili wanasemaga mchawi mpe mtoto akulelee. Kwa kuwa M23 na vikundi vya waasi vinaitaka nchi ya Kongo, vinataka kutawala, naona kama kuna dalili za kuja kuleta utawala wa kijeshi Kongo. Na kwa kuwa jumuiya za kimataifa hazitaki huo utawala wa kijeshi utokee Kongo kama zilivyo Burkina Faso na nchi zingine, ndio maana tunaona hizi juhudi za kuweza kuhakikisha M23 wanatoka. Lakini naona kwamba Kongo kama haitapata utawala wa kijeshi, kwa maana ya kuleta utawala wa kijeshi pale Kongo, yani itawaliwe kijeshi, wanajeshi ndio washikilie nchi ya Kongo, kwa sababu naona demokrasia imeshindwa kuiongoza Kongo. Na kama wakileta wanajeshi sasa, hao M23 wakija kijeshi wanakutana na jeshi, ni moto juu ya moto, kwa sababu hauwezi kupambana na yani hauwezi kusema kwamba mtu ambaye amekushikia kisu, amekushikia bastola, umshikie kisu, atakushuta, atakuua. Ndio maana tunaona kwamba hata Tshisekedi mwenyewe hajakuja leo hapa Dar es Salaam, kwa sababu anahofia kwamba naenda Dar es Salaam kufanya nini? Ni kama vile naenda kupoteza muda. Hawa M23 na vikundi vyote vya waasi ni tuvimalize, tuwakili kama tunavyokili corona. Kwa hiyo hakuna njia ya kumtoa mtu ambaye amekushikia bunduki kwa kuongea naye mazungumzo. Ni sawa sana kumwambia kama unaona juzi hapa M23 walisema oh, sisi tumeacha vita, lakini jana kitu gani kimetokea? Wameendelea kukiwasha. Na sasa tunaona kwamba wanaendelea kuleta influence mpaka kwa wananchi. Sasa mwisho wa siku kwamba M23 wataendeleza influence kwa wananchi, Kongo itaendelea kuwa na vita na vita, maandamano yasiokuwa na faida. Sasa wanaandamana nini? Watu wanapigana, wanauawa, Wakongo wanaandamana. Wanaandamana nini? Na maana wanaandamana wanataka wanajeshi ndio washike nchi.
Asante. Asante. Swali.
Okay, naitwa Godfrey Mchungu na nimefurahi leo kumuona mwalimu wangu hapa Maggid Mjengwa. Kwa sisi wachambuzi ambao tunakuwa hawa ni watu ambao kimsingi tunawatazama na tunawaangalia. Sasa mimi nataka niweke mchango wangu katika dhana mbili, tatu au mbili. Cha kwanza, tunapoizungumzia Kongo hatuwezi kuacha kuzungumzia dhana nzima ya siasa za dunia. Yaani namna ambavyo Kongo ilivyo kimkakati, hauwezi kuacha kuzungumzia ushawishi wa dunia. Na kimsingi ni kwamba baada ya kuisha vita baridi mwaka 1991 na baada ya kuisha vita ya pili ya dunia mwaka 1999, dunia imepitia kwenye fezi kubwa tatu. Kuna bipolar ambayo tunasema ni kipindi cha vita baridi, kuna unipolar baada ya mwaka 1991 kuanguka Umoja wa Kisovieti, na tunasema tumeingia kipindi cha multipolar. Sasa multipolar ni siasa za ushindani, siasa za vita. Kuna dunia sasa hivi Baada ya kuinuka kwa nguvu za China, nguvu za Urusi na Marekani, maeneo yote ambayo yana utajiri, maeneo yote ambayo yana rasilimali, maeneo yao kwenye kipindi cha unipolar yataendelea kugombaniwa na kutaendelea kuwa na vita. Lakini vile vile, kwa nini Kongo ni muhimu katika siasa za ulimwengu? Kwa sababu dunia vile vile imetoka katika multipolar imeingia katika digital order. Sasa digital order ni kipindi ambacho tunasema ni maendeleo ya sayansi na teknolojia ambayo ukitazama Kongo kijiografia na kimkakati, rasilimali muhimu kwa mfano madini ya cobalt yanatakiwa kutengeneza simu, laptop na kompyuta. Kwa hiyo Kongo ukiitazama zaidi ya makabila, zaidi ya majeshi 150 yanapigana, lakini kwa macho ya kimagharibi Kongo kwao ni mtaji. Sasa nini kifanyike kwa haraka haraka? Ukisoma historia ya mizozo ambayo tunasema kuna uchambuzi tunaita ni paradox ambayo ina utata. Moja, mwaka 1947 Umoja wa Mataifa ulikuja na azimio ambao unajulikana kama ni two state solution, azimio namba 181 ambalo katika eneo la Mashariki ya Kati waligawa Palestina na Israeli. Israeli ikapewa asilimia 55, wa Palestina wakapewa asilimia 45. Kwa sababu ya hali ya Kongo, watu wanagombania identity, kwa maana kwamba wanagombania utaifa, kutambulika. Kama the same katika Palestina, lazima Umoja wa Mataifa, lazima Afrika, jumuiya ya kimataifa iweze kupitisha azimio ambalo litakuwa gavana na jumuiya ya kimataifa na ulimwengu kuweza kuwatambua makundi mbalimbali, kwa sababu ukitazama makundi 120 hauwezi kupambana M23. Vipi kuhusu Interahamwe? Vipi kuhusu ADF? Vipi kuhusu Codeco? Kwa unaweza kusema kwamba amani ya Kongo lazima Umoja wa Mataifa, lazima Jumuiya ya Afrika ipitishe azimio ambalo litaitambua makundi mbalimbali, jamii mbalimbali kwenye nchi ya Kongo, ili wananchi wa Kongo cha kwanza wahisi kwamba wenyewe ni sehemu ya Kongo, lakini cha pili waweze kuishi kwa amani. Mimi naitwa Godfrey Mchungu, mchambuzi kijana.
Asante, nashukuru sana.
Kwa jina
Tujitahidi kuzingatia muda presenter, asante.
naitwa Ramadhani Mhada, natokea katika chuo cha St. Joseph. Katika njia mbili alizozisema dokta za utatuzi wa huu mgogoro, njia ya maridhiano na njia ya kutumia nguvu. Mimi naona njia nzuri ya kutatua mgogoro wa Kongo ni njia ya maridhiano, kwa sababu hii njia ya kutumia nguvu ina hasara nyingi kuliko faida. Ukiangalia katika hii njia ya kutumia nguvu, huwezi ukajua wakina nani wako nyuma ya huu mgogoro. Mfano kwa M23, mnaweza mkatumia nguvu, vita vikawa vya muda mrefu, watu wakaendelea kufariki, watoto wakateseka, watu wakateseka kwa njaa. Kwa hiyo itaendelea kuleta madhara makubwa. Lakini ukija katika hii njia ya kutumia amani, ukiangalia nchi nyingi ambazo ziliwahi kutumia hii njia ya maridhiano kuleta amani, amani yake ilikuwa ni ya muda mrefu. Lakini mkitumia njia ya nguvu, amani inakuwa ya muda mfupi. Hata hao Uganda wametumia njia ya nguvu, lakini bado kuna watu wana visasi. Hawa Rwanda wametumia nguvu, lakini bado kuna watu wana visasi. Ukija kuangalia kama India, Mahatma Gandhi alitumia amani, mpaka leo amani bado inaendelea. Ukituangalia sisi wenyewe Tanzania, Mwalimu Nyerere alitumia njia ya maridhiano, mpaka leo bado kuna amani. Lakini ukitumia nguvu unaweza ukashinda, ile amani inakuwa muda mfupi, bado kuna watu wana visasi, bado kuna watu wana visasi, bado kuna vikundi vitaibuka, vita itaendelea. Kwa hiyo njia ya maridhiano ndo njia nzuri, inaweza ikamaliza huu mgogoro wa Kongo. Ila kinachohitajika ni maridhiano na utekelezaji, sio maridhiano tu yanawekwa kila siku kila siku, lakini utekelezaji hakuna. Kwa hiyo hapa kinachohitajika ni maridhiano pia na utekelezaji wa hayo maridhiano, ili kila mtu ajue anapata faida gani na huyu anapata faida gani, ili tuweze tukamaliza hivi vita. Asante.
Thank you so much. My name is Eric Kiza. I'm doing Bachelor's of Arts in Diplomatic and Military History, second year. So here, my question goes to all the people who have been presenting, because here it is the question of accountability. Who are these countries or these heads of state answerable to? Who holds them accountable for their actions? We have no single authority, political authority, which is empowered to monitor the agreements we do. We need implementation of these declarations, the Arusha, the Dar es Salaam. There's no one to monitor them and enforce them. So, For me, I'm on the same side with Mr. Maliyamungu. We need a unification of the continent. If the unification of the continent is not possible, we need a unification of the East African region. Mwalimu Nyerere once said that one of the big solutions that can solve most of the challenges in the region is the unification of East African region, a political unification to get one single authority that will hold these small powers, individual states accountable for their reckless actions. But without a single power to hold them accountable, they will continue with their reckless actions. So, I believe in the idea of East Africa's unification. Countries coming together and having a one united East Africa that is powerful. So my question to you all is, how do we make sure these individual states, because the unification holds the answer to the challenges of Eastern DRC. How do we make sure these individual states within the region surrender their sovereignty to one political power that will oversee the implementations, that will enforce all the agreements and declarations? Thank you so much.
Thank you for your contribution.
Asante. Langu jina ni Athmani Hamis, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili. Kulingana na dialogue ilivyoenda, that is a very beautiful, lakini ukiangalia the way Afrika tunashindwa kusolve migogoro kulingana na Dr. alivyoelezea hapo, Profesa alivyoongelea hapo, it means kwamba Africa most of them tuna lack kitu kinachoitwa implementation, kwa sababu ukiangalia vingi vingi kuna many intervention ambazo zimefanywa na serikali East Africa na Afrika nzima, lakini hazina implementation. It means kwamba zinatengenezwa tu, zinajadiliwa, baada ya kujadiliwa pale zinabaki zinaleli juu, yaani hazina implementation. Lakini pia ukiangalia kuna philosophy moja, mwana economist moja anaitwa Jeffrey Sachs mwaka 2006 alisema kwamba pale unapoenda kusolve kitu, it means that if that medicine you are choose is a familiar medicine, hawezi ukaenda kuchoose dawa ambayo ipo nje kana kwamba ile dawa mwenyewe si muhusika. Kwa mfano tunapokuwa tunaenda kutumia labda kuja kusaidia international mataifa kuja kutusaidia sisi, it means kwamba yale huwa anakuja most of them wanakuwa interested kwa kile ambacho wanachokitaka wao, ndio wanaweza kusaidia pale. Lakini pia changamoto nyingine ambayo tunashindwa kuitatua hii migogoro, ukiangalia upande wa Afrika most of them ni wasaliti. Ukiangalia pale Rwanda, badala ya kuingia kijeshi au kuisaidia DRC Congo ambayo ipo kwenye nini, ipo kwenye changamoto, kwenye mzozo huo, ili tuweze kufanikiwa, badala yake yeye anakuwa na support magrupu ambayo ni nini, ambayo yapo yanaipinga serikali. Kwa hiyo ni changamoto nyingine. Kwa hiyo tunapoliziana, ukiangalia kama huyu Rwanda, it means kwamba anatengeneza, ukiangalia kama historia yake, anatengeneza kama wigo wa jeshi lake kuweza kutambulika zaidi. Ukiangalia the way, kuna kipindi kama cha Magufuli, kuna sehemu mbalimbali kaweza kuwekeza. It means kwamba kuna baadhi ya maafisa waliweza kusema kwamba kuna jeshi ambalo linaingilia nchi, ambao tuna wale nini, wale mananili wale ma security ambao tunao, lakini wa nchi za nje ambao inaweza ikawa ni hatari kwa nchi. Vile vile ukiangalia huyu mtu ameweza kutumia sehemu mbalimbali, ukiangalia kama Congo, kama South Africa.
Malizia sekunde.
Yes.
Malizia.
South Africa. Kwa hiyo ukiangalia huyu mtu anatengeneza jeshi ambalo hakuweza kufanya kitu kwa ajili ya maslahi yake. Kwa hiyo kama tunaweza kutatua mgogoro, it means kwamba nchi zote zikubaliane kwa pamoja, zeni ziende kutatua kitu, sio kwa maslahi ya kuleta maendeleo yao kwenye nchi zao. Asante.
Asante, nashukuru sana sana.
Hey, habari za saizi. Poleni sana na uchovu. Mimi mchango wangu katika mgogoro wa Kongo nitauangalia vizuri katika context ya uhalisia kutokana na macho ya mtu wa chini kulikoni zaidi katika macho ya diplomasia. Mgogoro wa Kongo umekuwa ni mgogoro wenye maslahi makubwa ya nchi zilizoendelea, ikiwemo katika sehemu ya silaha, na kipande kingine ni namna gani vipi asasi za UN zinazonufaika na biashara ya Kongo. Mimi nimezaliwa Kigoma, ninaona namna gani vipi biashara asasi za UN zimekuwa zikiwa na wanufaika wa kwanza katika kupokea wakimbizi na kuwafanya kama biashara ya utumwa mamboleo katika nchi zilizoendelea kama Canada na nchi zingine. Lakini pia nitaangalia katika kuchange kwa structure ya migogoro katika nchi zinazoendelea, hasa baada ya kutokea kwa vita ya Ukraine na vita ya Ukraine na Russia. Context ya Ukraine na Russia inafanana sana na mgogoro wa Kongo jinsi ulivyo.
Russia alifanya maamuzi ya kuivamia au kuisapoti baadaye kuivamia moja kwa moja Ukraine kwa sababu kulikuwa kuna vinasaba vya watu wake ambao wanapatikana majimbo ya Luhansk na Donetsk, na majimbo yale manne ambayo ikiwemo Luhansk na Donetsk, ambao walikuwa ni waathiriwa na wahanga wakubwa sana wa vitendo kama ilivyofanyika sasa hivi Kongo, yani denationalization ya watu wa Eastern Congo. Ukiangalia vizuri huu mgogoro ambao unaoendelea una aina nyingi za propaganda. Lakini je, tukirudi kwa watu wa Goma, ni serikali ipi wanayoitaka ama ni namna gani ipi ya maridhiano ambayo wanayotaka kuelekea katika amani ya kudumu? Utagundua kwamba watu wa Goma, tunaona video mbalimbali zinatambaa, wanatembea na M23, wanaishi nao, wanakaa nao. Sasa ikiwa tunataka kutengeneza taifa ukanda ambao una usalama mkubwa, ni lazima turudi katika kuwaruhusu au kuruhusu demokrasia kama tulivyofanya kwa kina Salva Kiir na watu wengine. Wao ndio wachague aina ya serikali wanaitaka. Lakini je, tukirudi katika historia, ni mkataba upi ambao aliingia Laurent Kabila na kina Kagame katika vilima vya mwaka 94? Huu ni mkataba ambao umekuwa ukitafuna sana Kongo mpaka sasa hivi. So sisi kama wasomi na wachambuzi wa siasa ni lazima tuangalie context ya kihistoria na namna gani vipi watu wa Eastern Congo wanavyoenda kuelekea maridhiano kuhakikisha kwamba wanatengeneza ukanda wenye amani na usalama. Kingine ni katika issue ya madini. Si Rwanda peke yake, si Uganda, si nchi zingine ambao ni wanufaika wakubwa wa mgogoro wa Kongo. Mara kadhaa Rais Kagame amekuwa akitoka hadharani na kukiri kwamba ni kweli nchi yake imetumika kama njia ya kusafirisha madini mbalimbali. Lakini amekuwa akiuliza, je, mmewahi kuuliza kule madini yanapokwenda wao wananufaika kiasi gani? Alitaja Israel, akataja USA, akataja French na nchi zingine kadha wa kadha ambao hawa wamekuwa wanufaika wakubwa. Lakini je, kwa nini Joe Biden ameenda Angola na kutamani kujenga reli kutoka Kongo kwenda Angola? Utaona kwamba ni uchepishaji ama ni mgogoro unaotengeneza context ya nchi superpower kuhakikisha kwamba wanadominate. Superpower inaathiri vipi? Inaathiri hivi kwamba nchi ya Kongo imeingia agreement na kukubali kujenga reli kutoka Kongo kwenda Angola. Maana yake huku ni kuchepusha upitishaji wa madini na rasilimali mbalimbali katika bandari ya Dar es Salaam. Sasa utaenda kutumia Luanda, Angola. Sasa nani anufaika na ukanda huu wetu wa Afrika Mashariki? Utagundua kwamba ni Eastern Bloc ambao wananufaika zaidi katika huu ukanda. Yaani hapa kama leo nchi watapewa M23, ni nani Goma itachukua M23, ni nani atakuwa mnufaika mkubwa wa hiyo future? Na alizungumza juzi kiongozi wa M23 akasema kwamba Kongo muda mwingine anaitumia Rwanda kama kivuli kukwepa wajibu wake. Ni kwamba mgogoro wanaotengeneza wao, hali ya watu wa Eastern Congo ni mbaya, ni mbaya mno. Hakuna barabara yenye kuunganisha mji na mji, hakuna huduma bora za afya na hakuna usimamizi. Serikali imejitoa, yani ni kwamba inaangalia Kinshasa na maeneo mengine. Sasa tukitaka kuitengeneza Kongo au kuijadili hatima bora ya Kongo, ni lazima tuangalie future ya Wakongomani ni ipi na serikali ipi wanataka. Ikiwa watapiga kura wanataka partition, sisi tunaweza kuruhusu wagawe.
Malizie. Asante, nashukuru.
Ya, asante. Naitwa okay.
Unaweza kusimama, simama.
Mi naitwa Bahati, ni DUPSA Alumni. Ya, mimi naomba nizungumzie mjadala huu dada, ni nafikiri mazungumzo yangu pia yanaweza karudi katika kwa panelist wetu. Tazungumzia katika modality ya, yani mode ya huu mjadala na recall mazungumzo ya daktari mwalimu wangu ambaye amejaribu kuzungumzia katika context ya ubaguzi, katika context ya rasilimali. Sasa mimi naomba nistick hapo kwenye rasilimali. Nakumbuka wakati nasoma kuna andiko moja sana ambalo liliweza kunivutia la Daktari John Jingu kuhusiana na masuala ya resource. Aliuliza swali, resource curse or resource misery. Kwa maana gani? Kuna mtu ambaye aliandika kwenye thesis yake ambaye alikuja akazungumzia conflict ya Africa in relation na rasilimali, ambaye yeye alikuja akaargue kwamba rasilimali tulizonazo Afrika zimetuletea laana kwa sababu zimetuacha na umaskini na zimetuacha na conflict, lakini zimetuacha tukiwa hatuelewani. Lakini kwenye conclusion Dr. Jingu alikuja akakanusha akasema rasilimali tulizonazo Afrika hazijatuletea laana, bali zimetuletea mafarakano. Kwa sababu gani zimetuletea mafarakano? Kulingana na matendo ya watu ambao wanafanya maamuzi. Na miongoni mwa vitu ambavyo alishauri ni kwamba Waafrika tutengeneze mfumo ambao tutaweza kufanya rasilimali ziwe ni asset za taifa. Na nafikiri tukiangalia baadhi ya nchi nyingi zimejaribu kutunga sera na sheria kwa ajili ya kuadopt mbinu hiyo. Na Tanzania pia ni nchi ambayo tumeadopt sana hiyo mbinu kwa kutunga sheria na sera kwa ajili ya kulinda hizo rasilimali. Lakini nilipokuwa na msikiliza balozi, umetupa historia nzuri sana, na nafikiri kama wanataaluma kuna namna ambavyo maybe historia hiyo inaweza ikatufanya tuendelee kutafakari na kuendelea kusoma huu mzozo, alafu turudi tujiulize ni nini ambacho yani ni solution gani ambayo tunatafuta, kwa sababu tukiangalia hapa tunazungumzia swala la mamlaka, kwa maana swala la madaraka, lakini kuna kitu ambacho tunajaribu kukisahau. Daktari ametaja makundi mengi sana ambayo yako Kongo, na bahati nzuri dada, kwa sisi wengine ambao tumesha bahatika kidogo kuelewa situation ya kule, kwa sababu tuko kwa maana nyingine sehemu ambapo implication ya hizo vita tuna nani. Lakini kitu ambacho nataka kujaribu kusema kwamba hawa M23 na makundi hayo mengine wanataka nini? Wanaofanya maamuzi. Balozi umeelezea michakato mingi sana ambazo jumuiya zetu za kikanda zimefanya, jumuiya za kimataifa zimefanya. Lakini je, kwenye hiyo michakato ambayo tunafanya tumestiki kwenye hizi pande, yani kwenye hizi pande za hii migogoro wanachokitaka, yani kwa maana ya haya makundi na kwa maana ya serikali ambayo inataka kutetea mamlaka yake. Je, ni hicho vitu ambavyo tunahitaji yani solution zetu ndio tunastiki huku au tuko sehemu nyingine? Asante.
Wakubwa shikamoni. Vijana wenzangu, habari za saizi. Kwa majina naitwa Deus Zebedayo, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu taaluma ya maendeleo. Na mimi na mchango ufuatao. Kwanza kabisa, binafsi nafikiri diplomasia ilishashindwa Kongo. Nafikiri barozi na dokta ni mashahidi. Mkataba wa mwaka 2009 ambao ni wa Machi 23, Kongo ilikubali kuaccommodate hao waasi wa M23 ambao wakati huo wanaitwa FKFC na wengine, ilikubali kuaccommodate. Lakini nini kilitokea? Bado kuna ambao walienda wakarudi msituni. Kwa hiyo binafsi nafikiri diplomasia imeshindwa. Sasa hivi tunaenda na mpango wa diplomasia ambao walikuwa wamekutana SADC na EAC. Maridhiano yatafanyika, lakini yatakuwa ni solution ya muda mfupi. Baada ya hapo tutarudi kule tulipokuwa. Kwa hiyo nikirudi kwenye solution ambazo alikuwa ameongelea Dr. Je, nini kifanyike kama diplomasia imeshindwa? Kama tulienda 2009 tukaweka mpango wa kidiplomasia, makubaliano na mikataba ikawekwa, walichokuwa wanataka hawa M23 wakakubaliwa kuakomodetiwa kama wananchi na wanajeshi wa Kongo, lakini bado ikashindikana. Nini kifanyike? Tu kwenye force intervention hatuna namna, kwa sababu kama kila mara tunachukua demokrasia lakini inashindikana, tufanyeje? Turudi kwenye force intervention, tuwapoteze kabisa. Lakini japo ni nini inaweza isiwe suluhu, kwa sababu kabla sijaongelea hilo pia, kuna hypocrisy kubwa ambayo inafanyika. Kwani hao kina Banyamulenge ni kina nani? Si ni wa Kongo? By the way, nimekutana na mchanganyikio kidogo, nilikuwa nasoma habari ya Jazeera, nikakutana na kuna Watusi ambao walimigrate kwenda Kongo baada ya genocide ile. Sasa hao Banyamulenge ni wapi? Ni Wakongo ambao waligawanywa kwenye ile mpaka ya wakoloni, au ni Watusi ambao walienda kipindi cha genocide? Lakini tukiachana na hii dhana, Kongo imeshakubali kuaccommodate kama wananchi wake. Kwa hiyo hii ni kificho tu ambacho kinatumika ili ule mgogoro uendelee kuwepo. Tukija kwenye dhana ya kuigawa Kongo, tukiigawa Kongo afu FDLR akaendelea kuwepo, Rwanda atakubali aendelee kuwepo. Kwa hiyo kunaweza kuwa na Eastern Congo, lakini huu mgogoro bado ukaendelea kuwepo Eastern Congo. Au tukiigawa Eastern Congo kukawa na kipande cha East, ndio.
Malizia.
Kukawa na kipande cha Eastern Congo, kukawa na ADF, Uganda atakubali ADF aendelee kuwepo. Kwa hiyo ninafikiri kitu kingine ni namna ambavyo tunaubeba huu mgogoro kama wa kwetu binafsi. Yaani kila nchi ya Afrika ione ina jukumu la kubeba huu mgogoro, kwa sababu kiuhalisia kuna namna kila nchi inaathirika. Kukiwa na mgogoro Kongo, Kuna athari za kiuchumi Tanzania. Mimi ni mwana maendeleo. Tumeona juzi madereva zaidi ya 40 wa Tanzania waliacha malori kule. Kwa hiyo huu mgogoro una athari za kiuchumi kwenye nchi za Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo tunapotatua mgogoro,
Asante. Asante, nashukuru. Nimalizia tu sekunde 30.
lazima kila nchi iubebe kama mzigo wake kwa namna ambavyo inaathirika kiuchumi na kisiasa. Hiyo ni moja. Lakini kitu kingine pia ni namna gani sasa tutaenda kutatua mgogoro? Kikwete awali kusema hizi nchi zikae na I mean tuangalie mgogoro sio kwenye issue ya kisiasa tu. Tuangalie kwenye dhana ya kiuchumi. Tusiangalie kutatua kwenye swala la kisiasa, tuangalie kwenye dhana ya kiuchumi. Watu wameongelea masuala ya unipoa, tuangalie kwenye masuala ya kiuchumi. Namna gani ya masuala ya kiuchumi, kwa mfano madini yanapelekea mgogoro. Kwa hiyo tunapoenda kutatua, tuangalie mambo gani ya kiuchumi yanapelekea mgogoro uwepo, mambo gani ya kisiasa yanapelekea mgogoro uwepo. Kwa hiyo tuangalie kwenye hizi nyanja zote, tunautatuaje kiuchumi hizi rasilimali tunapotatua kwenye masuala ya kisiasa zinagawanyweje na wanufaika wananufaika bila mgogoro kuwepo.
Hitimisho.
Hitimisho, moja, tuubebe mgogoro kama mzigo wa kila nchi ya Kiafrika. Moja. Mbili, bila shaka diplomasia imeshindwa, tuangalie namna nyingine. Tatu, tuangalie mgogoro sio tu kwenye nyanja ya kisiasa, kwenye nyanja zote za kiuchumi na kisiasa pia tunapoenda kutatua mgogoro. Asante.
Asante na kushukuru.
Shukran, mimi ni Celestine Christian Matov, mwanafunzi wa Masters in Strategic and Peace Studies. I say, compatriots, mimi issue ya secession au partition of a country kwa namna moja au nyingine nailaani sana, naipinga. Kwa Afrika haijawahi kutoa solution. Watu wanatolea mfano wa South Sudan. South Sudan, John Garang mwenyewe ambaye aliongoza mapigano ya haki za watu wa South Sudan, he was for a single Sudan. Hawakumsikiliza. What happened? Sudan was partitioned. Both Sudans are now in fire. So we should not support this issue of secessionism. Hata Pan-Africanist wana majumui wazee wetu wa mwanzo kule wakifikia kama sikusema ni Cairo Declaration, wanasema kwamba ndiyo hii mipaka iliwekwa na wakoloni na ni legacy za Berlin Conference, sema inabidi tuiheshimu. Then from there we should pragmatism itumike coming to that union. Kwa maana kina Nkrumah na Nyerere wakipishana kwenye the ways to Pan-Africanism, gradualism or the immediate issue. Kuna issue nyingine ya kufananisha mgogoro wa Eastern DRC kwa context ambazo zimepitwa na wakati. For instance, the ethnicity issue, issue ya Banyamulenge. Binafsi sioni kama ina legitimacy kwa muktadha huu kwa serikali ya Kinshasa ya Felix. Siamini kama the Tutsi people have been persecuted. Babu, ukisikiliza interview ya Nyamwasa literally juzi akitolea mifano kadha wa kadha, people wa Banyamulenge wapo katika serikali ya DRC. Unaona? Kwa hiyo sisi kama wanazuoni hapa, we have to be objective in these issues. The Banyamulenge issue of these people being persecuted, it was once upon a time, not in the right context. Na kuna issue ya impunity. Hapa tumekaa hapa hatujamtaja the actors by names. For instance, various US, kuna ripoti kadhaa za UN zimemtaja Rwanda kama actor ambao anahusika pale. Ripoti zaidi ya 16 za UN kama sikosei. Tunasema na Rwanda ana historia ya kuingilia sovereignty ya DRC. Solution yangu ni nini? Solution yangu ni international law, sheria za kimataifa ziheshimiwe, vitatibu matatizo yote. Tatizo la kwanza ni issue ya sovereignty. Sheria za kimataifa zinasema kwamba sovereignty ya nchi na mipaka, territorial integrity iheshimiwe. Hii itatibu issue za, let's say, Rwanda, historical issues za Rwanda, Uganda au hata Burundi kuingia DRC. On the same time, the DRC government itakuwa handled in case ikipersecute watu wake. Kuna issue za responsibility to protect, issues za against ethnic cleansing. Kwa hiyo serikali ya Kinshasa ikiadhibu watu wake, the same international community itakuwa na responsibility ya kuingilia pale. Kwa hiyo binafsi naona sheria ya kimataifa, international law, iheshimiwe na iwe enforced in case isipoheshimiwa. Shukrani.
Tunamalizia watu wawili wa mwisho. Muda umetusogea sana.
Kwa majina naitwa Thomas Enrico, ni mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mimi na katika mzozo huu wa DRC, mimi naomba tu ni reflect kwenye kitabu cha Walter Rodney ambacho kinasema How Europe Underdeveloped Africa. Kwenye assumption yake alisema kwamba ili Afrika ili iweze kuendelea, the African problem should be solved by the African natives and not depending from other actors. Sasa hii Hebu naomba tuireflect kwenye nchi ya DRC, Democratic Republic of Congo, kwamba ukitumia ile solution kwamba ya negotiation diplomacy kwa issue ya DRC haiwezekani. Kwa sababu gani? Hii nchi tukitrace back kwamba imepata toka uhuru imekuwa ikihangaika na ikipitia mzozo wa vita na shamra shamra, lakini international community zipo, UN, AU ipo, na sasa hivi SADC imejiunga na East Africa Community na yenyewe ipo, lakini mambo bado yanaendelea na negotiation ile ile ya diplomacy yanaendelea. Ukitazama tu kwa future, ukiangalia hii njia haiwezi ikawezekana. Leo kulikuwa kuna mkutano wa AU wa East Africa Community ambapo ulikuwa unahusisha wakuu wa nchi, lakini rais wa DRC hajaweza kutokea. Sasa hii unaweza ukaiangalia tu moja kwa moja kwamba huenda hata yeye rais wa DRC ameona kwamba yani hiyo diplomacy haiwezekani. Yani ni kama ni kuzunguka tu kutumia rasilimali za Kongo bila nani manufaa yoyote. Na ukiangalia kwamba Mheshimiwa Jakaya Kikwete akiwa chairperson AU kwenye huo mzozo wa Kongo, sikumbuki ilikuwa mwaka gani, alipendekeza kwamba nani kupeleka ulinzi katika mashariki ya Kongo, ambayo aliziagiza nchi za Afrika Mashariki zipeleke wanajeshi, lakini Uganda pamoja na Rwanda walikataa kupeleka wanajeshi.
Hitimisho.
Walikataa kupeleka wanajeshi wao. Sasa tutakuja kuangalia kwamba hizi international community zina maslahi yao na hawawezi wakasolve mkataba kwa sababu wana vitu, yani wana maslahi yao ndani ya nchi hiyo ya Kongo.
Sana.
Na ukiangalia juzi juzi wanajeshi wa Afrika Kusini wameuawa kule DRC Mashariki. Lakini cha kushangaza rais wa Malawi Bwana Chakwera anamwamrisha mkuu wa majeshi kuwatoa wanajeshi wake kule mashariki mwa Kongo. Sasa unaweza ukaiangalia hii kwa mapana kwamba yani mataifa kama mataifa yana maslahi yake humo. Unayemuita adui kwamba aje asolve tatizo lako, na yeye ana vitu vyako, ana vitu vyake humo.
Hitimisho.
Angalia MONUSCO.
Hitimisho.
Hitimisho langu ni kwamba njia ya mazungumzo katika kusolve mzozo wa DRC haiwezekani. Labda itokee kundi la kizalendo likiongozwa kijeshi au hilo la M23 likiwa na masilahi ya kizalendo ya ajili ya kuiunganisha Kongo na kuzuia yote hiyo mizozo liweze kuchukua nchi.
Asante, nashukuru sana. Mtu wa mwisho tuitamani tuwe na msichana sasa, namuona mmoja. Sababu balozi yuko hapa na sisi. Endelea, endelea.
Naam. Habari ya jioni. Habari ya jioni. Naam, jina langu ni Moses Kazimoto na ni mtakwimu. Na sisi watakwimu tuna kauli moja tunasema, "Without data, without statistics, you have no right to speak." I concur with this philosophy au hii idea, lakini bado naamini mtu bado anapaswa kuwa, yani anahitaji bado kuwa na ile haki yake ya kuzungumza na kusikika. Mtu anaweza asiwe na statistics, lakini awe na kikubwa tu asiwe na data za uongo. Anyway, nipende kuwashukuru kwa initiative hii tulionayo leo ya kuwa na dialogue ambayo theme inasema "Pathways to Lasting Peace in Solidarity with People of DRC." Ningependa ku highlight hilo neno "pathways to lasting peace." Yaani tunapozungumzia lasting peace, tunazungumzia kitu sustainable. Tunazungumzia jitihada ya kupata kitu sustainable, kitu ambacho ni long lasting.
Yani ile amani ya kudumu ni issue ambayo ni pana na ni kubwa, sio attainable kwa tuseme kwa mikakati midogo au ya muda mfupi au kitu kama hicho. It's something that is yani sustainable, ambacho tunatizamia kwamba kitadumu kwa muda mrefu na mikakati yake inabidi iwe long term. Na kama alivyotanguliza, kama mlivyotanguliza panelist wetu, Balozi, Doctor na Bwana Maliyamungu, na especially nigongee msumari pale kwenye zile approaches au pathways tofauti tofauti. Tukishazungumzia long lasting peace, tukishazungumzia pathway to lasting peace, nadhani dialogue is the way forward. Unless kama tunazungumzia namna ya kumitigate hiki kitu ambacho kimetokea labda kwa sasa hivi, kwamba labda tutahitaji kuengage nguvu nyingine ya ziada. Nadhani that's where, yani hiyo inakuja kama mitigation plan. Lakini tukishaanza kuzungumzia long lasting peace, nadhani dialogue, mazungumzo, ile kuridhiana na mambo kama hayo, whatever the word ambayo itakuwa suitable hapo, hatuwezi tukaifeza we. Yaani hatuwezi tukasema maridhiano yameshindwa au yameshindikana. Hapana, hata sisi individually kuna sometime tuko vizuri, especially tena sisi ambao, especially nadhani hapa tunazungumza pia kama wanasiasa wa chipukizi, ambao tunaelekea kwenye mlengo kama huo. Tunakwaruzana sometimes, tunakoseana, tunafanya vitu kama hivyo, lakini it's an issue of wisdom, ni issue ya hekima na busara, kukaa tukazungumza, tukajenga, tukaweka vizuri. Kwa hiyo at this stage, at this juncture, mimi ningependa kuwaasa au kutuasa sisi wanasiasa chipukizi, kwamba I think let's cultivate ile hekima na ule uwezo wa kuhold this dialogue. Na nipende kuwashukuru DUPSA kwa hii initiative ya kuwa na dialogue. Na nadhani ni kitu ambacho pia for sustainable purposes kiwe endelevu, kiwe ni kitu ambacho kinafanyika. Tutengeneze space, a safe space, ku encourage this kind of conversation, kwa sababu hapa ndo tunapata kujua perspective tofauti tofauti, tunapata kujua thoughts nyingine, na and that's what philosophy is. Yani philosophy kwa maneno mengine is just love of wisdom, To love wisdom, kupenda hekima, Na hiyo ndio itatusaidia kwenye kujenga na kufikia ile lasting peace. Kwa hiyo labda hata swali la kwenda nalo, inaweza tusipate jibu sasa hivi, ni what is the African philosophy? What is it? What is the African philosophy? Yani African thought towards attaining lasting peace. What is it? Yani kila mtu awe na ile tafakuri ya kuja na, yani atafakari namna gani anaweza kucontribute towards this lasting peace. Kwa hiyo ni what is the African philosophy? Tunaweza tukaijengaje hii taswira kwa pamoja? Na napenda kuwashukuru sana.
Nashukuru sana, asante sana.
Asante sana.
Nashukuru na nadhani tumemaliza kwa sababu ya mdada tulikuwa tunataka tupate angalau gender balance. Maana balozi yuko hapa ananiuliza hamna mdada? Swali, comment.
Simama basi tukuone. Simama tukuone. Mwanamke ni kujiongeza, ni kujiamini. Sigara, tuambie. Tuweke nini au tutoe nini kwenye archives?
Habari za muda huu. Kwanza nawapongeza DUPSA kwa kuwa na huu mdahalo. Mi sina mengi. Mi kwa upande wangu ninaona kwamba kuondokana na Mgogoro unaoendelea DRC ni uamuzi wa mataifa makubwa, kwa sababu hayo hayo mataifa makubwa ndio yanayochochea mgogoro ndani ya DRC kwa kufanya extraction of resources. Kwa hiyo hayo mataifa makubwa wakiamua huo mgogoro uishe, utaisha. Asanteni.
Asante, nashukuru. Sasa kabla ndugu yangu Chazi hajaendelea, na mimi Chazi na maswali watu wa mtandaoni wamenitumia. Kuna Tony Magula anasema upande gani upo halali katika mashariki ya Kongo, na kama ni Kongo ya wanyama kakosea, Wanyamulenge amesema. Wanyama Mlenge. Lakini kuna Msafiri ya ule, huyu ni political science alumni, naye anauliza habari, nina swali kwa Walumbi. Kuna nadharia kwamba kuna mgogoro wa Kongo haswa, yaani kuna nadharia kwamba mgogoro wa Kongo haswa ni kutokana na kukosekana kwa usawa katika mgawanyo wa keki zao. Je, kuna usahihi katika hili? East Africa hasa Tanzania ina la kujifunza? Na Hussein Baswariu anauliza, naomba nichangie kwamba njia rahisi ni kuweka usawa wa kikabila kwenye mfumo wa utawala wa Kongo, yaani kuhakikisha kila kabila linawakilishi kwenye uongozi. Naomba niwakilishe, asante sana.
Asante. Aya, kwa sababu kumekuwa kuna michango na maoni ya watu wengi, kuna wale ambao wameuliza maswali, kuna ambao wametoa maoni yao moja kwa moja. Nafikiri tutajaribu kutumia muda mfupi kwa kadri inavyowezekana. Balozi, tukianza na wewe.
Naomba sasa tuanze.
Tuanze na dokta, tupite hivi alafu utakuwa wa mwisho. Sawa. Basi dokta, jaribu kurespond kwenye mawili matatu kwenye yale ambayo yamesemwa, ikiwemo yale ambayo maswali yameulizwa. Kwa sababu muda wetu umekimbia sana, tutakiwa tumalize saa 12 kamili, lakini sasa hivi ni saa 1 kasoro dakika 13. Na hapo nje nilikuwa nazungumza na watu wa chakula, wanauliza mnakula kweli au mmegairi kula? Nikamwambia tutakula. Kwa hiyo wapo nje hapo wanasubiri shughuli hii imalizike. Karibu dokta.
Asante, mi nakushukuru sana Charles. Kwanza najua sitapata tena fursa ya kuongea. Nishukuru sana Mheshimiwa Balozi kwa kushare panel na wewe, na nimenufaika sana na uzoefu wako katika diplomasia. Ulikuwa waziri muhimu sana katika serikali ya awamu ya sita. Kwa hiyo nakushukuru sana na nashukuru sana kwa mchango wako. Nianze labda kwa haraka haraka Majid, ndugu yangu Majid Mjengwa, mchango ulikuwa murwa sana na umetukumbusha hiyo ya proxy wars. Sasa hizo ni kwa sababu tu muda ulikuwa unanitupa mkono, lakini tunapozungumzia hizo strategies, mbinu ambazo wahusika wanatumia. Sasa kwa mfano Museveni, kuna makundi ya waasi hapo Kongo, si ndio? Yanapanga kuja kumpindua. Anachokifanya yeye ni kutengeneza kundi Kongo la waasi, analisapoti. Malengo makuu ya kundi lenyewe linataka mgao wa hiyo inayozungumzwa kama national cake ya DRC, si ndio? Lakini anayatuma ya wastabilize wale waasi ambao wanataka kuivamia Uganda. Hizo ndo proxy wars ambazo zimechezwa na kwa Rwanda hivyo hivyo. Design kama hiyo ndo imefanyika. Kwa hiyo au M23 ambao nimesema wamekuwa wakibadilika majina from time to time, na ndio maana hata saa nyingine wa Kongo, na kuna sheria iliwahi kutungwa nadhani katika kipindi cha Joseph Mobutu ya kuwanyima uraia au wanani au Banyamulenge hao, sawa? Ni kwa sababu tu kwa jinsi ambavyo wako royal kwa Kagame, amini kwa Rwanda, na wanavyotumika na Rwanda kwenye hizo proxy wars. Kwa hiyo asante sana kwa hilo. Nadhani ni jambo ambalo tunaweza tukaendelea kulifanyia uchambuzi zaidi. Ukitaka kutumia labda nguvu, msaidie mwenye uhalali ashinde vita, si ndio? Inaweza ikawa ngumu kidogo kwa sababu uhalali siku zote unabaki na dola. Serikali ya Jamhuri, amini ya Kongo, Jamhuri ya Kongo ndo ambayo ina uhalali. Kwa hiyo kama unataka kuisaidia, na ndo anachosema, na ndo fikra actually za watawala wa sasa Kwamba tusaidieni tushinde vita, sawa eh? Kwa hiyo makundi, lakini bado hapo hapo nilipenda sana watu wakawa wanasema, nadhani kijana hapa, jina lako sije nani tena, ulitoa nani nzuri sana actually katika tathmini ya migogoro na amani, kuna kitu kinaitwa positive peace na negative peace, sawa? Sasa negative peace ni pale ambapo una amani, yani hamna mapigano, hamna nini, sawa eh? Lakini hamna haki za binadamu, haki za watu hazizingatiwi na kadhalika, na kuna manunguniko mengi ya chini kwa chini. Na unaposhinda vita kwa kutumia mtutu wa bunduki, ndio kitu ambacho nakipata, unapata amani hasi, sawa eh? Na amani chanya ni ile amani ambayo ni ya kudumu na watu wanajihisi kwamba tumeridhika, kama manunguniko yapo lakini sio ya kiwango cha juu, na hakuna watu wanaofikiria kwamba huu utawala huu tuondoe anytime, sawa eh? Ya hiyo ndo ama. Kwa hiyo nadhani unaweza ndio ukasaidia na labda pengine saa nyingine watu wanasema ukijaribu kuweigh lazima uweigh vyote viwili, eh? Kwamba je, uende na diplomasia itakupa manufaa au itakupa lasting peace, au bora umsaidie huyu mmoja ashinde, alafu mchakato wa kuleta amani ya kudumu uendelee, wakati kwanza amani yani labda pengine mapigano yametulizwa. Sasa kulikuwa na maswali mengine mengine mengi, lakini nadhani kwa maslahi ya muda ningeomba niishie hapo. Asante sana.
Asante dokta. Nipatie tu mic hiyo nimpe kijana hapa Mali ya Mungu. Umesikia concern za baadhi ya wanafunzi hapa ambao na wenyewe wametoa hoja zao. Labda wewe kwa kuhitimisha una lipi la kusema?
Yeah, thank you very much. Na nitachip in kwenye baadhi ya maeneo na nitaanza na kwa mtaalam pale mchambuzi. Kwanza nikushukuru kwa mchango wako ambao kimsingi unaweza ukawa unanijenga, lakini ulizungumza swala la gradualist na masuala ya radical. Kwenye siku za mwisho za uhai wa Mwalimu Nyerere alikuwa na regret hiyo ya kutumia gradual approach kwa sababu zimekuwepo regional integration mbalimbali, lakini mwisho wa siku zinashindwa kufikia political union. Kwa sababu gani? Tunaweza tukawa tuna prioritize baadhi ya economic motives ambazo hatuna uwezo, sera zake hatuzisimamii sisi. Kwa hiyo kwa namna yote zinaturudisha nyuma badala ya kwenda mbele. Nkrumah was very right kwamba lazima tu unite sasa hivi, na tusipo unite itatuchukua muda mrefu. Hata hivyo Nyerere, Nkrumah hawakuwa Mtume na Muhammad kwamba maneno yao they are unquestionable. We have a moral duty to think about current Africa and the future Africa. Tunaweza tukafanya maamuzi kwa basis za namna hiyo. Unification of Africa is the only solution. Kwenye kudepend international laws and international organization, sometimes hizi international laws zinakosa enforcement mechanisms, na ukiangalia the way ziko structured zinakuwa dominated by western powers ambao ndo wanakuwa accused ku accelerate vita Congo. Sometimes watu wana break international law and nothing to hold them accountable. Kwa hiyo we don't have to rely on them so much. Whether we have to look inside and tuweze kufigure out how we can move forward. Cha mwisho naomba niweze kuunga mkono, ikishindikana ya African nzima, basi tujaribu kuangalia integrated East African approach on how we can formulate a strong maybe a federal state ama unitary government. Hii ndio itakuwa solution kwa sababu tutakuwa na power kwa zile bases tatu za Kwame Nkrumah nilizozitaja. Kwa kufanya hivyo I think tunaweza tukawa na lasting peace. Na cha msingi nadhani cha kuondoka nacho, naunga mkono wazo la mtakwimu, we have to develop a habit of thinking, na cha kuondoka nacho ni how we can make these balkanized states to surrender their sovereignty into the single strong and capable government of Africa. Nafikiri nimalizie hapo.
Asante sana. Nafikiri ni Majid nikupe kwa dakika 2 kabla ya kuhitimisha hapa kwa balozi ambaye akishazungumza basi tutakuwa tunahitimisha kabisa shughuli yetu. Karibu.
Asante sana. Mimi kwanza niendelee tena kushukuru. Ilikuwa ni tukio, kusanyiko la kujifunza pia, Na kujifunza, wasema mwalimu aliwahi kusema kuishi ni kujifunza, lifelong learning. Nimepata hamasa au nimepata matumaini makubwa kuona kundi hili la vijana muwe chachu kwa wengine. Nyinyi sasa mnakwenda kuwa critical thinkers, tunazungumzia na majumui, tunazungumzia Afrika yetu. Mmekuwa na michango ambayo kwa kweli inaonyesha matumaini makubwa ya vijana ambao mnaweza kuchangia kwa siasa za Afrika, lakini pia siasa za hapa kwetu nyumbani. Ni hayo tu, shukrani sana.
Aya, basi balozi, mimi nafikiri mic hiyo ipo kwako. Kwa kuhitimisha, umesikia michango ya vijana, lakini pia kwa kuhitimisha nafikiri ulikuwa, kwa sababu wewe ulistudy vizuri mzozo unaoendelea pale, kuna point zako ambazo ulikuwa umeziandaa kutoka mwanzo kwamba tukifanya haya inawezekana ni sehemu ya utatuzi wa mzozo unaoendelea. Karibu.
Hai, asante sana. Naomba tena kama nilivyoanza niwashukuru nyote. Kwa kweli nimewasikiliza na mwanzoni nilikuwa nasema nisingependa kusema sana kusudi nisikilize, lakini nilivyoona wako wachache nikasema ngoja niibie muda wao. Lakini kwa kweli michango yenu ni mizuri, na Dr. Mbuna nasikia una wanafunzi inaonyesha kweli wameiva. Hongera sana. Ya, kwa kweli mimi kama alivyosema Bwana Mjengwa kwamba kila siku najifunza. Kuna mengine ambayo nimejifunza hapa na mmetukumbusha. Sasa mimi niseme niishie kwa alilosema Kazimoto. Dialogue, dialogue. Yaani ile alivyosema sustainable sio endelevu. Unajua mwalimu, sisi hapa nikiongea kama mwanasiasa, Mheshimiwa Rais katika uongozi wake amesummarize mikakati yake yote katika 4 R's. Mimi nilikuwa nasema hizi tulipeleke Kongo. Wakitumia hizi wakaibia hizi. R ya reforms. Maana katika kwa mfano kina kwenye jeshi lao na nini, they really need reforms. Lakini wote mmeliongelea kuhusu swala la reconciliation. Reconciliation ni muhimu, aliepukiki. Yaani wengine wamesema vita, lakini kama alivyosema mmoja wenu, ile ni mitigation ya muda mfupi, sio endelevu. Na upande wa diplomasia, sio kwamba diplomasia inaanza pale vita inavyoshindikana. Hapana. Diplomasia inaenda sambamba na wanavyo vita. Kwamba sasa hivi tunaongea wakuu wa nchi wamekutana Goma kule, sio kama kumetulia kujatumia, lakini kunaendelea. Kwa hiyo ni mwalimu hapa amesema kwamba hata mkishafikia amani kidogo, mnaendelea na mazungumzo, hata mkienda kwenye context ya 4 R's, kwamba sasa kama Kongo anaweza ikachukua kidogo, kama nimesema hizo 4 R's, mnazijua rebuilding. Kwa hiyo ni la kuna ni kwa Kongo. Lakini pia nimeshukuru kwamba kuna mmoja amekumbusha kwamba ku respect international law on sovereignty, to respect the territorial integrity of countries. Lakini issue ni kwamba wewe as a country, as a sovereign state, you have the duty and responsibility to guard and protect your sovereignty and territorial integrity. No one can do it for you. Tatizo tulionalo Kongo, of course iko kwenye nani ya habari mimi, lakini nataka kusema kwamba saa nyingine wa Kongo wanaona kwamba sisi tupigane kwa niaba yao. Wengine wanasema kwa kwenye ndombolo, sisi tu watu wetu ndo wanakufa. Kwa hiyo nchi lazima isimame as a sovereign. Ndio maana tunasema kama kuisaidia Kongo ni katika 4 R's. Waweze kusimama kama nchi, wawe na jeshi ambalo linaweza ikalinda nchi yao. Hakuna nchi yoyote inaweza ikakulindia nchi. Hiyo message kama Tanzania mmesema, nilikuwa na wote wameongelea kuhusu, wengine wameita resource curse au asset. Inategemea, tunarudi kwenye leadership na utawala. Tanzania, madini yaliyoko Kongo, Tanzania tuna Macedonia, of course mengine hatuna, lakini has it ever been a problem? Kwani tusijiulize wenzetu wajifunze nini kutoka kwetu? Maanake wakati ule mwalimu anasema, akasema haya madini yanatugombanisha ni yako ardhini, kama tunaona yatatunanisha tusiyatoe. Kwa hiyo na mwalimu wengine waliosema mambo ya secessionist, mwalimu alikuwa na doctrine ya kurespect colonial borders, ndio iliyotuletea amani. Mkianza oh choko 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 choko, ndio hizo. Sisi tumekuwa na amani kwa ajili ya hiyo. Sasa of course mtu aliyetuingilia hapo tena akasema tuna nia na sababu ya kumuondosha. Lakini sio kwamba sisi tujilipeleka kule, tulikuwa tunamrudisha alikotoka, aheshimie mipaka iliyowekwa. Nimependa kusikiza mnaongelea, of course that is a desire, that's a long term vision of having one Africa, one unification of Africa. Mwalimu was prepared to delay our independence so that all the East Africa can join as one. Lakini ndio hivyo, unasema kila mtu na interest zake. Oh, tutawachelewesha. Lakini hiyo ndio desire. Lakini umeona East African Community yenyewe ikifika swala la political federation kila mtu lisubiri. Unaona? Wengine walikuwa wanasema nchi yetu yeye moja inakushinda. Sasa leo ukachukua nchi 11 useme nitakuwa na utawala nani moja, one authority. Mtaweza? So we need to put our houses in order before we reach that vision and what we want to desire, maybe have one is one United States of Africa. Hiyo ilikuwa ndoto ya Gaddafi, akaondolewa. Kwa hiyo bado tujiweke sawa, alafu tuunganishe hizo nchi. Kwa kweli that is my message. Asanteni sana.
Asante sana Balozi Liberata Mulamula. Tumekuwa na muda mrefu hapa wa kujadili na nafikiri tumehitimisha. Shukrani pia kwa Dr. Richard Mbunda kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam hapa hapa, lakini pia Logic Maliamungu kutoka Political Science and Public Administration akiwa amebobea kwenye masuala ya international relations. Na ngoja nikupe hii hapa.
Sawa. Nilisahau ya madam kwa mchango wako na yes.
Na wakati unahitimisha hapo balozi, kwa sababu nilikuwa nataka nikuulize,
Yeah.
nilitaka niulize hapo kabla hatujafunga, hiki kikundi cha waasi wa M23, nikiangalia population ya Congo, yani wananchi wa Congo, Congo hapo milioni 100 plus, milioni 100 plus.
Sawa sawa.
Rwanda ambayo inatajwa kwamba ina support M23 wana population ya watu milioni 14.
Sawa sawa.
Sasa najiuliza, limepelekwa jeshi la nchi mbalimbali za SADC, kuna askari wa Umoja wa Mataifa, kuna askari wa Congo.
Ndio.
Wote wanapambana na hiki kikundi ambacho inaelezwa kwamba kinasapotiwa na hii nchi ya watu milioni 14. Kwa vyovyote vile nikiangalia naona kwamba hiki kikundi kitakuwa ni kidogo sana. Yaani kikundi ambacho ni kidogo sana. Ukiangalia tu kwanza kama wanasapotiwa na hii nchi yenye watu milioni 14, maana itakuwa ina askari wachache sana hii nchi. Na nchi yenye population ya watu milioni 100 ambayo imeongezewa na majeshi ya SADC, majeshi kutoka nchi za EAC na majeshi ya Umoja wa Mataifa. Hiki kikundi kweli kinawashinda au wanakidekeza? Maanake mimi nikipata picha naona kama kinadekezwa sana. Yaani nikiangalia hizi nchi zote kwamba wanahangaika na M23 ambayo ina support ya Rwanda, sio jeshi zima la Rwanda, askari tu baadhi wa Rwanda wamepelekwa pale, wanatia amsha amsha pale Goma na inashindikana kabisa kabisa kabisa. Ni kweli hali iko hivyo au kuna hali ya kudekeza dekeza kutoka kwenye nchi zingine pia majirani kwamba waasi wanaendekezwa, wanaendelea kukaa, kutanuka, kusogea, Lakini wapo wachache sana, na ukitazama idadi ya wa askari kutoka nchi mbalimbali walizoungana kwenda pale na idadi ya askari wa Kongo wenyewe, kweli wanawashindwa M23? Kwa uzoefu wako ulivyofuatilia hili jambo.
Asante sana, swali zuri, lakini ngoja nijibu kwanza la dada pale. Ya mchango wako mzuri. Kwanza, na nadhani wengine nao walikuwa wanagusia gusia kwamba tatizo tuliona na Kongo ni kwa ajili ya mataifa makubwa, kwamba yakiamua tatizo la Kongo linaisha. Nakubaliana na wewe kwa upande mmoja kwamba kutokana na historia, lakini na hii kinaitwa geopolitics. Mataifa yote sasa hivi macho yote yako Kongo, na wana tayari, they have their hands in the pot, they have been there. Kwa hiyo hao unaweza ukawalaumu upande mmoja, lakini upande mwingine nakumbuka Rais Benjamin Mkapa wakati tuko kwenye mchakato wa maziwa makuu akaambia it is high time we should stop blaming these external powers. We have been in government for 60 years. Inatushinda nini kusimama kama mlivyoona wakina Burkina Faso nani huko, kwamba enough is enough. Lazima tusimame wima na kusema kwamba jamani, tutaendelea na mashirikiano mazuri, lakini when it comes to governance, leave us alone. Of course ikaja JPM aka-implement, mengine tunamuombea Mungu ampumzishe. Kwa hiyo ni hiyo tu kwamba tutaendelea kunani kublame hizi nchi kubwa, lakini na sisi wenyewe tuna matatizo ya kiutawala, ya kiuongozi. Kwa hiyo huko nyinyi vijana ambao nimesikia mtu anasema hawa sasa ni vijana chipukizi wa siasa, kwa kweli msiendelee kublame. Unajua sisi tunapenda blame game, na humu nchini humu tuna tabia unamlaumu mwingine lakini wewe umelala. Kwa hiyo mimi nasema niwaletee hiyo culture ya kwamba sawa hizi nchi ziko nani, lakini na sisi wenyewe tunaendekeza hiyo. Sasa kuja kwenye swala lako la msingi, maana hiyo uliyosema ni kama wale wanaosemaga kwamba unaingia kwenye hao wanao kwenye nani ngumi za masumu, alafu mwingine ana kids gloves. Kwa hiyo inaelekea kama M23 wanazipiga na kids gloves. Lakini swali lako la msingi, maana jeshi la Kongo, mimi narudi kwenye jeshi la Kongo, si ni Mjengo ametuambia kwamba jeshi la Kongo lina wanajeshi 150,000 pengine na zaidi. Rwanda jeshi lake sio zaidi pengine ya 60,000, I mean 6,000 au 10,000. Active 31. Kwa hiyo ndio wanasema 60 hiyo. Sasa unashangaa ikiamua tu DRC yenyewe bila nani, unaondosha within no time. Lakini kuna mwingine naye alisema eti, ambaye nakubaliana naye upande mmoja, kwamba wote tulibebe to own tatizo la Kongo. Tukili own, kwa mfano Tanzania ikiamua iingie, I say within few hours tatizo limeisha. Lakini sisi kwa kweli sisi tunaamini kwamba hii nchi ina mwenyewe. Maana Rais Kikwete alishasema, akaambia hii sio Singida kwamba mkoa wetu tunaweza tukaingia tu tukaondosha. Kuna sheria zinafuatwa, na ndio maana tunataka tuwe na mazungumzo, lakini at the same time unajua tangu nani imeanza, tangu wakati wa baada ya kumaliza matatizo ya Desire, akaja Kabila na nini, wakaja na ile SSR wanaita Security Sector Reform na DDR. Tanzania ilienda kusaidia kutrain jeshi lao, lakini kama dada alivyosema, wakati tunaweka kwenye mstari wawe na professional army, wakubwa wakashtuka. Kongo ikisimama yenyewe hapa sisi tunaingia wapi? Wakaingia kwa mfano Wabelgiji wakasema na sisi tuna train. Kwa hiyo sisi tulio train na wale walio train inaenda huku, huyu anaenda huku, anaenda huku. Lakini tukiamua kwamba sisi tuisaidie Kongo katika kutrain jeshi lao likasimama, Tunaweza. Tunaweza, lakini sisi tumekuwa tunaamini zaidi kwenye njia ya mazungumzo, kwenye njia ya maridhiano, kuingia kupiga vita. Tumeingia kwenye kwa nani kupitia SADC. Hatuna jeshi kubwa sana, tuna troops kidogo za kusaidia brigade, kila mmoja alichangia kuisukuma, kwani ilichukua muda kuisukuma tu, nani 2012 13. M23 haikuiona nani. Kwa hiyo mimi nasema tutakuwa tuna combine vyote. Maana tatizo la Kongo huwezi kuliangalia kwa lens moja. It's kama mlivyokuwa mnasema wote, it is multidimensional. Kuna factors nyingi, nyingine wamezitaja humu. Huwezi ukachukua moja ukasema hapo tutalimaliza. Lazima uangalie zote. Kwa hiyo mwingine amesema tuwe na azimio kwamba nani Kongo itambue usawa wa makabila. That is one aspect of the ethnic tension. Lakini mengine mangapi? Na of course huwezi kuweka kwenye azimio, lazima ingie kwenye katiba. Kwa hiyo ni mambo kwa kweli ni mtambuka, lakini mimi nataka nimalizie kwa kusema kwamba mimi nashukuru huu mwamko, na hii this is what was expected. Kachuo chuo kikuu enzi zile. Hii summit ingesikiliza nyinyi. Kingewaka. Mnge input kwenye hii matokeo ya hapa. Lakini nasema hii naye ni vizuri, hasa engagement of the youth, engagement of the women in this. Manake they are left out, lakini nyinyi ndio kwa mfano ideas mnazo, lakini pia nyinyi ndio mnaoshawishika kuingia kwenye vikundi vya waasi, mnakata tamaa. Kwa hiyo it's important that we engage. We engage all sectors of the society, including the youth and the women. Kwa hiyo mimi nawa encourage muendelee na dialogue, na kama huyu alivyosema, dialogue, dialogue, dialogue. That is the answer. Thank you very much.
Asante sana Balozi Liberata Mulamula, na kwa wale ambao walikuwa wanatufuatilia kupitia online, tumehitimisha mjadala wetu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam hapa. Tulikuwa live kupitia The Chanzo. Mimi ni Charles William, lakini nilikuwa na Dr. Richard Mbunda kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, idara ya sayansi ya siasa, na tulikuwa pia tuna mwanafunzi Logic Malia Mungu pamoja na Balozi Liberata Mulamula. Tumekuwa na mjadala mrefu. Shukrani kwa jumuiya ya wanafunzi ya DUPSA ambayo imeandaa shughuli hii na wanafunzi wamepata nafasi ya kutoa maoni yao. Na niseme kwamba pengine kadri ambavyo mzozo huu unaendelea, pengine tutapata nafasi huko mbele ya kujadili zaidi yale yanayoendelea pale DRC Congo, kwa sababu kuna mambo mengi sana ya kushangaza. Mimi nilishangaa nilivyoona kuna wazungu wa Romania 200 wanajisalimisha kwamba walikuwa mle mle ndani ya Kongo. Yaani vurugu zote zinaendelea, alafu kuna wa Romania 200 wapo mle ndani wanaendelea na shughuli ya kuchimba madini, na baada ya mapigano kuwa makubwa wanajisalimisha na wanaondolewa kupitia Rwanda. Kwa sasa ni jambo ambalo limekuwa kubwa na jumuiya ya Afrika Mashariki inaathirika kwa kiasi kikubwa. Nimeona pia Watanzania wengi ambao wanafanya biashara Kongo wameathirika kwenye kupeleka bidhaa zao, kwa hiyo linatuathiri moja kwa moja na ndio maana tunachukua muda wa kulijadili. Kwa hiyo shukrani kwa wote ambao mmehudhuria. Labda kwa kuhitimisha tu nimpe Elisha kwa ajili ya maelekezo mengine sasa ambayo yanafuata. Sababu sisi hapa tumehitimisha swala la mjadala.
Asante sana. Na kipekee kabisa niwashukuru wahudhuriaji wote mliohudhuria, niwashukuru panelists mlioweza kuhudhuria, lakini pia naomba ni washukuru wawezeshaji wa mjadala. Bango letu halina sponsored by, sisi tumekuja tu hapa, muelewi tunafanyaje mijadala yetu, tunaandaa kupitia resources nyingi sana, ni fedha zinatumika kama ambavyo mnajua na mnaona. Lakini naomba niwashukuru hawa UDSM alumni waliomaliza mwaka 2009. Wametuwezesha pakubwa sana. Lakini kipekee nimshukuru Balozi Liberata Mulamula, ametuandalia dina hapo nje. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Niwashukuru Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, naona mazingira ya ukumbi. Niwashukuru idara ya siasa na utawala ambao walitupokea kwa sababu sisi ni vijana wao na tulea hapo. Nimshukuru Charles William, amekuwa anatushauri mambo ya habari, sisi wengine ni siasa tu. Sasa mambo ya habari hatujui. Kwa hiyo anatusaidia pakubwa sana. Nawashukuru sana walimu wa idara ya sayansi ya siasa na utawala, UDSM alumni.
Kipekee kabisa Balozi Liberata Mulamula. Namshukuru sana sana sana. Nashukuru sana balozi, asante sana.
Asanteni sana. Kazi iendelee.